Episode namba 5. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Natangaza leo.
natangaza leo. Leo ni siku yangu ya 5.
Leo ni siku yangu ya 5.
Najiungamanisha na uponyaji mpya.
Najiungamanisha Na uponyaji mpya.
Na maisha mapya.
Na maisha mapya.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Uponyaji wa nafsi yangu.
Uponyaji wa nafsi Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Pale ninapoanza kufahamu.
Pale ninapoanza kufahamu.
Hapo ndipo uponyaji wa nafsi ulipo.
Hapo ndipo uponyaji wa nafsi ulipo.
Pale ninapoanza kukataa mabaya.
Pale ninapoanza kukataa mabaya.
Hapo ndipo udhihirisho wa uponyaji wangu.
Hapo ndipo udhihirisho wa uponyaji wangu.
Maana Biblia inasema, yule mtoto atakapojua, kutenganisha mema na mabaya,
Maana Biblia inasema, yule mtoto atakapojua kutenganisha mema na mabaya,
kulijua jema na kukataa baya,
kulijua jema na kulikataa baya,
hapo ndipo atakapokula maziwa na asali.
Hapo ndipo atakapokula maziwa na asali.
Nami natangaza ulimwengu wa nafsi yangu
Nami natangaza ulimwengu wa nafsi yangu
kufanyika kuwa mtu atakayeelewa,
kufanyika kuwa mtu atakayeelewa,
kufanyika kuwa mtu atakayeelewa, mtu atakayeleta upekee, mtu atakayeleta tofauti, katika jina la Yesu.
kufanyika mtu atakayeelewa, mtu atakayeleta upekee, mtu atakayeleta tofauti, Katika jina la Yesu.
Ewe nafsi yangu, pokea uponyaji tena, pokea kuishi tena, katika jina la Yesu.
Ewe nafsi yangu, pokea uponyaji tena, pokea kuishi tena, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Hongera kwa maombi, hongera kwa prayer kwa ajili ya soul restoration, kwa ajili ya urejesho wa nafsi.
Urejesho wa nafsi,
Asante Apostle, hongera sana kwa hizo prayer. So Mungu akubariki sana, na safari yetu ni yenye nguvu, yenye uhai kabisa.
Amen.
Nimepata ushuhuda mwingi leo nikiwa pale kazini ofisini, nikaambiwa, mtu mmoja ananiambia, baba, prayer za jana ni kama kuna eneo nimechokoza vita. Na nikasema haya maombi yalivyo kwenye maombi ya urejesho wa nafsi. Jana nilisema kwamba unavyozidi kufanya prayer, unavyozidi kufanya maombi na kuifikia nafsi yako, vita vinaongezeka. Kutengwa, unaweza kusikia unajisikia kutengwa, unaweza kujisikia kuwa ni aibu fulani, unaweza kujisikia magonjwa ambayo ulikuwahi kuyasikia, vichomi kwenye mwili, unasikia hasira, maumivu ya kichwa, tumbo na kadhalika. Ujue sasa nafsi yako inafikiwa, na kwa kuwa inafikiwa inahitaji sasa kuwekwa kwenye eneo lake. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi kama unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hebu tuangalie eneo la uponyaji wa nafsi. Na hili ni eneo la muhimu sana la kuangalia nafsi inavyoweza kupokea uponyaji. Amen.
Amen.
Kuna muhimu sana kufanya sasa leo tuangalie kujitambulisha na kujijua kwamba nafsi yako imeponywa au bado, au umerejesha au bado. Ni muhimu kujifanyia upelelezi. Amen.
Amen.
Leo nikiwa pale ofisini pia nikapata ushuhuda mahali pale Kigoma. Kuna kijana alifariki mwaka 2015, almost miaka 6 kupita, akaonekana yuko hai. Kwa hiyo wakati ameonekana, akaonekana akiwa na makucha marefu, manywele na kila kitu, lakini ulimi pia ni kama umegandamana na hawezi kusema chochote. Na ukumbuke huyu kijana alikuwa ndani ya kanisa, wazazi wake ni wameokoka, wanampenda Yesu, lakini kwa ujumla wakati wanaendelea kumhoji anasema, wakati nyinyi mnakwenda kuchimba shimo, mimi nilikuwa ninawaona nimekaa pembeni. Wakati anazikwa anasema sikuzikwa mimi, ulizikwa mgomba. Kwa hiyo akamuuliza ulipelekwa wapi? Wakasema ni poli fulani tumepelekwa, na tukiwa huko tulikuwa tunatumikishwa sana, muda mwingi tunatumikishwa kufanya kazi za nguvu kabisa, na chakula chao ilikuwa ni damu za watu. Ni kijana mama yule anatoa ushuhuda ambaye amepotelewa yule mtoto wake. Anasema alipopotea mtoto wake huyo wa kwanza, baada ya miezi 4 akafa wa pili.
Baada ya miezi tena mitatu akafa tena watatu, ikabidi akimbie mji, akimbilie kwenda Dar es Salaam. Kwa ndani ya miaka 7 akapatikana sasa huyu kijana, na sasa wamemrejesha kanisani, ameanza kuongea na anaanza sasa kumtumikia Mungu kwa upya, lakini alishakufa ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 7. Sasa ndipo pale nikapelekwa kwenye ulimwengu wa kiroho kuangalia haya maisha ni uhalisia kabisa. Maisha yamekuwa ni nini? Ni uhalisia kabisa. Tukasema ili uweze kushinda kwenye ulimwengu wako wa kiroho unahitaji kuwa na ugunduzi. Jigundue kwamba je, mimi ni hai au nimekufa? Ya unaweza ukatembea watu wakakuona hivi, lakini kwa msingi katika hali ya kawaida ulishapotezwa, umechukuliwa na umewekwa sehemu fulani. Kijana ndani ya miaka 7 anatumikia maisha ya watu ambao maisha ya watu wengine miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Na jana nikasema huwezi kutofautisha kati ya maisha yako ya kiroho na maisha ya nafsi. Tukasema maisha ya kiroho ndio maisha yako ya nafsi, kwa sababu nafsi haili chakula, roho haili chakula. Na kwenye baraka zetu huwa zinaanzia kwenye roho, zinakuja kwenye nafsi, alafu zinakuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jambo la muhimu tunaposema soul healing, jambo la muhimu kabisa ni kuhitaji ugunduzi.
Uponyaji wa nafsi. Amen.
Kuhitaji ugunduzi kabisa. Ugunduzi ni muhimu sana. Kuna eneo Pastor Eva amesema unapoanza kujigundua kwamba hili ni kosa, hiyo ni dalili mojawapo kwamba sasa nimetoka kwenye mashimo, nimetoka kwenye aibu. Biblia inasemaje? Kitabu kile cha Warumi sura ya 7 tutaangalia hapa leo kwenye ugunduzi. Unapoanza kwa ugunduzi tukagundua jambo, maisha yako yanaanza kuwa mapya. Mstari wa 14 tutaendelea pale mpaka mstari wa 19, kama mistari mitano tu tutasoma pale. Sasa Paulo anasema nini? Anasema kwa maana tunajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni.
Yes.
Anasema kwa maana twajua ya kwamba torati asili yake ni ya rohoni.
Roho.
Anasemaje kinachoendelea pale?
Bali mimi ni mtu wa mwilini.
Unaanza kuona Paulo anajigundua yeye. Anasema ushindi ambao mimi nautarajia kuishi uko rohoni. Kwa bahati mbaya sana mimi ni mtu wa mwilini. Let's go. Anasemaje tena bado?
Nimeuzwa chini ya dhambi.
Kwa nini niko mwilini? Anasema nimeuzwa chini ya dhambi.
Maana sijui nifanyalo,
Sijui nifanyalo.
kwa sababu lile nilipendalo.
Hivyo ndio viashiria vya uponyaji wa nini? Wa nafsi.
Yes.
Unapaswa kujua mbona sisongi mbele. Unapaswa kujua mbona sifanyi yale ambayo mimi napaswa kuyafanya. Ndipo leo nikaambiwa ukiona mtu asiyopenda maombi, ameokoka lakini hapendi maombi, huyu ni muhanga wa uathirika wa nafsi.
Sure.
Ukianza kuona mtu hapendi utoaji, mtu hapendi kujitoa, mtu hapendi kusaidia wenzie, mtu hapendi kufanya ABC, huyu ni mwathirika au muhanga wa soul.
Wa nafsi.
Sema soul healing
Uponyaji wa nafsi.
unaendeshwa na ugunduzi.
Amen.
Naongea taratibu ili uweze kujua, kwa sababu unaweza kuingia kwenye maombi tu, toka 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 toka, lakini je, unafukuza nini? Ugunduzi ndio uchaguo namba 1 kwako. Saidia kusema amina nguvu.
Amen.
Asema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo mimi silitendi. Aha, kumbe yako mazuri sana Pastor Jackson kule unayataka, lakini unashangaa yanapita hewani. Huyawezi kuyamiliki, huyawezi kuyatawala, lakini unahitaji. Sema unajikuta kuna watu ambao ni hodari wa kupanga mipango, ni matajiri wa mipango, lakini sio matajiri wa kumiliki.
Sure.
Unanielewa vizuri? Yaani hodari wa kupanga mipango, lakini sio hodari wa kumiliki, sio hodari wa kukamilisha mipango. Ujue nafsi yako wewe inatumika sehemu. Ule hodari wa kupanga vitu unawapangia watu wengine, unawarahisishia watu wengine. Kwa hiyo hitajio lako namba moja kwenye uponyaji wa nafsi ni ugunduzi. Ananielewa? Sema mimi na nguvu.
Amen.
Anasema kwa sababu lile nilipendalo mimi silitendi, bali lile nilichukialo ndilo halisi nilitendalo, ndilo halisi ninalolitenda. Jua nafsi yako imeibiwa. Yaani nikasema tuna makanisa mengi sana duniani, lakini ukienda kule Ulaya makanisa sasa hivi yamegeuzwa kuwa casinos. Makanisa yalikuwa makanisa Europe, makanisa makubwa yamegeuzwa sasa hivi, yamegeuzwa kwa misikiti.
Ulaya.
Watu wananunua makanisa, yani Ulaya sasa wananunua makanisa. Na roho ile ile ndio inakwenda kuathiri sasa mabara mengine, particularly Afrika. Tumejisahau Afrika ndio chanzo na kiini cha Mungu aliye hai. Kristo anatukuzwa Afrika. Tukasema madhabahu ya ukombozi duniani ni Afrika. Shangilia Bwana Yesu.
Yes. Amen.
Lakini sasa makanisa au kanisa la Afrika ndio kanisa linaloongoza kushambuliwa sasa. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu wameathiriwa kwenye ulimwengu wa soul zao. Ni watu ambao wanaendeshwa na tamaa, ni watu wanaendeshwa na ushawishi wa kidunia zaidi, ni watu wanaendeshwa kwa starehe, watu wanaendeshwa kwa sifa.
Nafsi zao.
Makanisa yamefunguliwa, yamekuwa sasa ni makanisa ya fashion, makanisa ya mashindano, makanisa ambayo ya kugandamizana, sio ukombozi tena. Kwa Yesu sasa hahubiriwi katika uhalisia wake. Nguvu za Mungu hazihubiriwi katika ubora wake. Ni kwa sababu ugunduzi hamna. Mungu akupe roho ya ugunduzi.
Amen.
Ananielewa? Sema amina nguvu.
Amen.
Roho ya ugunduzi.
Amen.
Najaribu kufundisha taratibu tuelewe vizuri, ili urejeshe nafsi yako, yani restoration of your soul.
Urejeshe nafsi yako.
Uweze kurejesha huyo nafsi, unahitaji sana kuanza na ugunduzi.
Amen.
Anza kujifanyia upelelezi wa kina kwenye level yako binafsi, yani kwenye maisha yako binafsi. Utagundua katibu kuna mapungufu nayo, na hayo mapungufu ndio yamekufanya using'are. Hayo mapungufu yamekufanya usiwe mtu fulani, usiwe kiongozi mzuri, usiwe msaada fulani mzuri. Leo ni siku ya tano, ni namba ya huduma. Najitahidi kukufundisha kwa upole ili uelewe maombi. Unapokwenda kuomba ujue nini ambacho unahitaji ukipigania kwenye life yako. Discovery muhimu sana.
Ugunduzi
Tuendelea pale. Anasema lakini kama anasema kama nikitenda lile nisilolipenda, ndani sasa kwenye soul, ndani kwenye nafsi, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Kuna nafsi.
Kuna watu wanaishi kwenye dunia. Hebu just imagine
Hebu kufikiria.
kama Jumapili ndio watu wanajaa kwenye vipindi vya kuhuisha nafsi na mioyo, watu hawapo. Jibu linakuja pale pale, nini? Nafsi za watu zimechoshwa, nafsi za watu zimeibwa, nafsi za watu zimeonewa. Tukasema unaweza ukaitwa jina nzuri ukawa ni Mkristo kwa majina yale ambayo umerithi toka Ulaya. Jina unaitwa Christopher, jina unaitwa Judith, jina si unaitwa whatever kind of name, jina lolote lile.
Aina yote ya jina.
Lakini kama hujagundua kwamba wewe ni wa thamani kupitia nafsi yako, jina hilo litakuwa ni sehemu ya mateso na aibu kwenye kambi za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nani ameanza kugundua Baada ya siku 4 zilizopita, kuna mazingira napitia ya tabu sana. Nani? Yanajikuta maumivu kwenye mwili, ndoto mbaya za kugandamizwa. Nani amekuta amepitia hii hapa? Asante. Na mtu mmoja akaniambia, baba, leo nimepata shida sana. Bahati nzuri nimemuona binti yangu. Si ndivyo? Eh? Ah, baba sasa nataka unitangaze. Kutangazi. Mimi nataka lazima ngome za kichawi ziharibiwe. Na nikasema niko hivi, wakati mwingine si wachawi, semeni si wachawi.
Sio wachawi.
Nafsi ya mtu jamani, huwa inatekwa wakati wa kuzaliwa, wakati wa umakuzi, wakati wa ile progress, maendeleo. Unaweza kukutana na watu hao ndio wakao vyanzo vya wewe kukunasa kwenye mashimo, kwa sababu wameona nyota yako ni ya thamani, wameona wewe una ubora, wameona wewe iko hivi. Leo ndio unaanza kuona watu wanakamatwa, wanakatwa vichwa, wanachukuliwa maini, wanachukuliwa, mtu ameibiwa mavazi, mtu ameibiwa kucha, amekatwa asubuhi, mtu anaamka amechanjwa. Hizo zote ni kutafuta ubora wa nafsi ya mtu, kwenda kutumia kwenye biashara, anakwenda kutumia kwenye kazi zao. Mwingine anabeba maisha ya mtu kwa ajili tu ya kuwa kiongozi bora pale kazini, aonekane ni mtu fulani pale kazini. Ni maeneo ambayo tunahitaji, utakapofika kiwango cha kugundua tu kwamba mimi natumika sehemu, tayari umeshinda. Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Binti yangu ananiambia, baba, kuanzia saa 9 nikaanza kuota ndoto. Sija ile message sijaikariri vizuri, lakini ngoja unisikize kidogo kwa sababu lazima tuende kutoa mwanangu. Anasema nikaanza kuota ndoto, mara nalazimishwa kulishwa nyama mbichi, si ndivyo? Nalazimishwa kulishwa nyama mbichi. Baadaye akaendelea kufanya prayer nyingi. Tumshangilie huyo binti yangu. Akasema akaendelea kufanya maombi mazito kukataa kwa jina la Yesu. Mimi si yule, mimi sio nitakailishwa, mimi sio hiyo. Hebu angalia, ukimwangalia katika spiritual realm, unaona anamwambiaga mara nyingi, wewe ni binti mkubwa sana, ni binti wa thamani sana, lakini watu wabaya, sio kama mizimu tu, watu wanakuona huyu hapa, huyu anang'ara, tutuongoza kwa, wanakuvuta nyuma, wanakurejesha nyuma kabisa. Mwisho wa siku anasema akakutwa kama akaona joka kubwa linajiandaa kummeza, bado akaendelea kufanya prayer za nguvu. Unajua kitu kusaidia mwanangu ni kufanya yale maombi, kukataa. Unaweza ukaishi hivi, lakini unaishi kwenye tumbo la nyoka, joka kabisa eti. Watu wanakuona hivi, kama nilivyotoa mfano yule kijana aliyofariki mwaka 2010 na ngapi? 15. Ameonekana juzi. Anasema na kaburi lipo, yeye yupo, kwa amefanywa kwa msukule kwa muda mwingi. Ni mbaya. Hebu angalia, upo kanisani lakini wewe ni msukule. Upo kanisani wewe unatumika kuwaneemesha watu kwenye kampuni zao, unawaneemesha watu kwenye ndoa zao, unawaneemesha watu kwenye huduma zao. Lazima ufike mahali tukasema hata kama ni mtumishi wa Mungu aliye hai, lazima kipimo kitokee, lazima kipimo kipite kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au ni mtumishi wa mashetani. Biblia inasema kwamba basi, anasema zichunguzeni sana roho au nafsi za wale waliokwisha kuanzishia imani. Amen.
Amen.
Anasema wachunguzeni sana na kisha muwafuate mara baada ya kuwachunguza sana. Kwa hiyo sasa ugunduzi, Paulo anasema alipoanza kujigundua akasema bali ile, akasema basi sasa sio mimi nafsi yangu, anakataa. Anajua kuna shambulizi jingine kutoka nje, si ndio Pastor Dorcas? Anashambuliwa kwenye nafsi yake, anashambuliwa kwenye maisha yake, anashambuliwa kwenye roho yake. Anasema sio mimi tena, bali anasema ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 18 anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu. Tumshangilie Bwana, tumpe makofi Paulo. Tumpe makofi Paulo.
Amen.
Mimi napenda sana mtu akifika mahali akajigundua, akajua mimi hapa kuokoka kwangu, kumpata Yesu wangu, Yesu aliye hai, nahitaji kuzaa, nahitaji kuongezeka. Huyu ni mtu wa thamani sana.
Amen.
Huyu mtu utamwona anakuwa na ratiba zilizo sahihi. Unamjua kabisa kazini, anamshukuru Mungu amempa kazi, lakini ana ratiba za Mungu wake kwanza.
Amen.
Number 1 ni Mungu kwanza. Paulo anagundua pale, anasema kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema.
Kwa sababu ndani yangu kuna uathirika, ndani yangu kuna mateso, ndani yangu kuna maumivu, ndani yangu kuna aibu. Hakuna jambo jema, hakuna uzao unaweza kukaa ndani yangu. Nani yuko tayari kujigundua?
Amen.
Nani yuko tayari? Kanisa linapoanza kujigundua, huwezi kumwona nabii anatabiri kwa hisia. Narudia, mnielewe vizuri. Kanisa la Mungu likiwa limejaa roho ya ugunduzi, yani spirit of discovery, ndani ya kila mshirika memba akiwa na roho ya ugunduzi, hamwezi kuwapata manabii waganga wa kienyeji wanaotabiri kwa hisia, wanaotabiri kisaikolojia.
Roho ugunduzi.
Wanakuwa tu wewe hapa huyu, kwa sababu tu alikataliwa mara tatu. Kwa anaweza kutabiri kupitia namna ulivyokataliwa. Anakucheki maumivu tu ulionayo. Akaambia unajisikiaje? Unafikiri kuna wakati kichwa kinaumauma. Kwa nini kichwa kisiume? Kwa sababu ulishawahi kukataliwa wewe. Ulishawahi kuachwa. Kwa hiyo kanisa la Mungu aliye hai linahitaji ugunduzi wa Roho Mtakatifu. Shangilia Bwana Yesu kama unapenda.
Amen.
Kwenye episode namba 5, hitajio namba 1 kwenye urejesho wa nafsi. My soul. My soul.
Nafsi yangu.
Mwambie Roho Mtakatifu, naomba ugunduzi.
Amen.
Nipe ugunduzi kujua nafsi yangu.
Amen.
Nipe ugunduzi kuipeleleza nafsi yangu.
Amen.
Kupeleleza moyo wangu.
Amen.
Kupeleleza roho yangu.
Amen.
Nipe ugunduzi. Naomba ugunduzi. Nasikia mbingu zinafurahia. I don't know wewe uliopo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka. Nafsi iliyoibwa. Nimesema unakuwa na shauku ya kupata vitu vingi, lakini hupati. Unafanya kazi kwa bidii. Juzi nilisema kupata fedha jeni si kufanya kazi kwa bidii. Kupata fedha ili fedha zikujie kwa bidii ni lazima namba 1 kuirejesha nafsi yako. Kwa sababu nikasema nafsi yako ni bora kuliko dhahabu, ni bora kuliko rubi, ni bora kuliko madini yote. Kwa hiyo sasa unapoirejesha nafsi yako nyuma ya ufahamu, fedha zitakujia. Utafanya kazi kwa muda na unapata fedha inayostahili. Mnanielewa? Kuna watu wanafanya kazi saa 12 zote na fedha wanapata kidogo, kwa sababu bado hajagundua. Huyu mtu hawezi kugundua, I'm telling you. Ukishaokoka unaingia kwenye dimbwi la uelewa, dimbwi la kusaidiwa. Hasa watu wengi wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini hawataki kuogelea katika dimbwi hilo ili wapokee ufahamu zaidi na kuishi watu watakao kwenda kutawala. Shangilia Bwana Yesu kama nani.
Amen.
Yaani kuna mtu naongea naye hapo unaweza kushangaa, anahangaika na kulima, akili iko ndani ya Yesu. Si unaelewa? Yaani hana mpango na ibada. Yeye ni kulima, yeye kulima na kulima. Hana mpango na kuitoa nafsi yake kwa Mungu aliye hai. Hana mpango. Ezra, matokeo yake sasa mavuno anapata ni kidogo. Kwa sababu gani? Mungu anahitajika kwa asilimia ikiwezekana 100. Amen. Mungu wako unayemtumikia anahitaji 100%. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Andiko limesema, sio? Ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ili uponyaji wa nafsi, soul healing, leo tutembee na ulimwengu wa ugunduzi.
Uponyaji wa nafsi. Amen.
Sema, ewe Roho Mtakatifu, nisaidie ugunduzi.
Ewe Roho Mtakatifu, nisaidie ugunduzi.
Mimi ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu wa aina gani?
Natangaza ugunduzi kwa jina la Yesu.
Natangaza ugunduzi kwa jina la Yesu.
Unapogundua unafanyika mtu asiyowezwa.
Amen.
Unapokuwa na ugunduzi unakuwa mtu wa misaada mikubwa.
Amen.
Unakuwa ni mtu wa kibali kikubwa.
Amen.
Hebu Mungu akupe ugunduzi katika jina la Yesu.
Amen.
Ugunduzi ndio eneo la kwanza kuliko vitu au maeneo yote. Hebu angalia Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 27, taangalia ulimwengu wa ugunduzi. Ugunduzi, ugunduzi, ugunduzi. Unapokosa ugunduzi unakuwa ni mtu wa wasiwasi. Mstari ule wa ngapi nimesema? 3:7. Ugunduzi. Ugunduzi. Hebu angalia hapo. Angalia hapo tunaposema soul healing, Kumbukeni, usiende mbali apostle. Tumesema soul healing, uponyaji wa nini?
Uponyaji wa nafsi. Nafsi.
Na kujibu hepi, unaelewa? Na kuma majibu hiyo. Uponyaji wa nini? Eneo la kwanza umeshaelewa, sio? Unapoanza kuona unashambuliwa, sio kwamba umeachwa na Mungu. Hapo ndipo unaingia kwenye level ya kurejesha nafsi yako, kurejesha nguvu zako. We shambulia, peleka moto wa maombi, peleka fire mpaka utaachiliwa, mpaka utakimbiwa.
Amen. Amen. Yes.
Hebu angalia anasemaje pale mwanangu.
Wakafumbuliwa macho wote wawili.
Wakafumbuliwa macho
Wote wawili. Wakajijua kuwa wao uchi.
Wakajijua kuwa wako uchi. Ndio eneo la ugunduzi. Umeelewa? Soul healing. Kuna point nimesema hapa Esther. Nimesema hivi, unahitaji kuwa na ugunduzi. Kuna wakati unaweza kujikuta tu umevaa mavazi, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa nafsi huna mavazi. Tunaelewana vizuri? Kuna wakati unaona umefungua duka, ndio maana duka halikupi faida, kumbe sio duka, ni godown tu la kawaida. Ugunduzi, hilo ni hitajio namba moja. Anasema walipofumbuliwa nini?
Macho.
Wakajijua wako nini?
Uchi.
Wakajijua wako uchi. Ukifumbuliwa macho wakajijua. Kabla ya hicho nini kinaendelea? Anasema hivi, wakashona nini?
Majani ya mtini.
Walipojijua wako uchi, hawakubaki kuwa uchi.
Yes.
Tuwashangilie kwa makofi.
Amen.
Unajua tusio na tafsiri tu mbaya, tusibaki kwenye ulokole pale. Mimi naeleza soul healing, naeleza uponyaji wa nafsi.
Uponyaji wa nafsi.
Uponyaji wa nafsi unahitaji ugunduzi. Biblia yako inasema walipofumbuliwa nini?
Macho.
Oh, wakajijua. Semeni wakajijua. Ninaamuru macho ya rohoni yafunguliwe.
Amen.
Nasema naamuru macho ya rohoni yafunguliwe.
Amen.
Ameni yako ni ndogo. Macho yako ya rohoni yafunguliwe.
Amen.
Macho ya rohoni yakifunguliwa, utajua thamani ya wokovu ulionao.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Hutanielewa ki utanielewa pale mbele. Macho ya rohoni yakifunguliwa, manake nafsi yako ikikombolewa, nafsi yako ikirejewa, huna utani kwa habari ya wokovu. Hautakuwa na utani kabisa kwenye wokovu. Hebu angalia pale, anasema hivi, wakashona nini?
Majani ya mtini.
Ehe,
Wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo. Tuwapigia makofi.
Amen.
Nafundisha taratibu unielewe, Dorcas. Mungu akikufungua ukamwambia Roho Mtakatifu, nipe ugunduzi, fungua ulimwengu wa nafsi yangu. Nikasema nafsi inaweza kuviringishwa kwa kamba, nafsi ya mtu inaweza ikaingizwa kwenye shimo, nafsi ya mtu inaweza kumezwa na mtu. Hey, hamnielewi nikisema hivyo. Ngoja nikupe kidogo kisa hicho. Kule nyumbani kwetu miaka ya nyuma, wakati nafundishwa habari ya ukombozi wa nafsi, nikarudishwa kule nyumbani kwetu. Hiyo ni miaka ya nyuma, miaka ya 70, 60 huko, miaka 50 na kitu huko. Kuna stori ambazo nilikuwa nazipata wazee wa Kingoni walichokuwa wakifanya ili kwamba wafike mahali pa kutisha au kuogopeshwa. Kule nyumbani ukienda kule kusini tumepakana mbuga ya Selous. Ukipandisha huko unakutana Mikumi kwa upande wa Morogoro, Ruaha kuja huko Morogoro. Sasa hawa wazee, nisikilizeni vizuri mtanielewa, ili kwamba wawe watu wanaotisha, wanaogopeka kwenye klani zao, kwenye familia zao, kwenye ukoo. Walichokuwa wanachokifanya, walikuwa wananiambia, sasa mimi sijaprove hicho, lakini sasa nalijua.
Sijathibitisha.
Anasema wao walikuwa kiwinda, Wangoni wa zamani walikuwa ni mahodari kuwinda simba kama Masai. Kwa hiyo anasema hivi, simba wanapokula majani huwa kuna kitu anakitema kwanza, ambayo ndio energy au chakra yake. Tunaona, yani hiyo ndio inamfanya kwamba au na nguvu au na power. Sija bado naendelea kufanya utafiti, lakini kwa anasema wao walikuwa wakifanya surprise wazee hao, wanamshtukiza, wakishamshtukiza kwa vyovyote lazima wamuue au vinginevyo.
Wanashtukiza.
Kwa wanachukua Anaona kama ni yale mate ambayo yanatema kama sehemu ya nini, ya ule ukali na hasira yao, wanaichukua na meza. Wakisha meza sasa, anachukua hiyo spirit ya yule simba, Kwa hiyo ukali mwanzo mwisho, wote wanatii hapo, wote wanatii hapo.
Roho ya simba.
Ndio maana unapofika kwenye ulimwengu wa ugunduzi, baadaye utaangalia, ukifika kwenye ulimwengu wa ugunduzi, mwambie Roho Mtakatifu, nipe uwezo wa maamuzi.
Amen.
Namba 2. Namba la 3, mnipe uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo kuna discovery, decision making and choices.
Ugunduzi, Kufanya maamuzi na kuamua.
Tunaposema soul healing, sio jambo la mzaha. Hii inahusu sana ulimwengu wa ufahamu wako. Sio kama naeleweka vizuri. Ananielewa nani? Nitafuteni pale. Biblia inasema kwamba mtoto atakula maziwa na asali pale atakapojua kutenganisha yaliyo mabaya na kuyafuata mema. Ugunduzi, uponyaji wa nafsi yako. Binti yangu Jeni, leo nakuita sana. Uhitaji namba 1 ni ugunduzi. Na nitapataje ugunduzi kwa majibu hapo kama hujakaa? Jifunze sana kujitenga na watu wasiokuwa na faida, kwa sababu Roho Mtakatifu afanye kazi na watu ambao hawana faida, wenye vikundi vya maneno, vikundi vya jitenge nao sana, ili upate nafasi ya kurejeshewa ulimwengu wa ugunduzi, kwa sababu ugunduzi ni roho. Sema ni roho.
Ni roho.
Sema nahitaji roho ya ugunduzi.
Nahitaji roho ya ugunduzi.
Sema nataka roho ya ugunduzi.
Nataka roho.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mlango tuanzie pale 13 itakuwa nzuri au tuanze 13 mpaka 15. Anasema naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya nani? Enyi nyumba, sikilizeni enyi washirika wa kanisa la Victory. Sikilizeni enyi washirika wa madhabahu ya saa ya urejesho. Sikilizeni. Ametaja nani? Amemtaja Daudi pale. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha nani? Mungu wangu pia. Ya mmeandika ni Isaya nini? Mpaka msione.
Isaya.
Anasema kwa hiyo nisomee vizuri pale, na ukisoma nisikia vizuri sana.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapeni nini?
Ishara.
Atawapeni ishara.
Tazama, tazama bikira atachukua mimba.
Number 1, amesema kwamba ili muweze kujua ni Mungu mnayemtumikia. Mungu afanye vitu kwa kushtukiza.
Yes.
Na ndio maana nikasema mtu yote ambaye amekosa roho ya ugunduzi ni mateka wa kuzimu. Ni mateka. Mipango mingi unaifanya hakuna kinachofanikiwa. Amen.
Amen.
Unakuwa ni mkali nje lakini ndani huna nguvu. Na Yesu akasema msiwe kama watu wale wanaojenga makaburi, wanayenakshi nje lakini ndani kuna mifupa. Nafundisha uponyaji. Sikiliza, nafundisha uponyaji wa nafsi.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu, ananielewa.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu wa kweli. Anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapeni ishara. Tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake nani?
Emmanuel.
Baada ya kupata ishara.
Amen.
Let's go deeper there.
Siagi na asali atakula.
Number 1. Esa, utakula siagi na nini?
Asali.
Ehe.
Wakati ajuapo
Isipokuwa, except
isipokuwa
utakapojua.
Amen.
Jamani, nani asiyopenda raha? Nani asiyopenda utajiri?
Hayupo.
Nani asiyopenda mafanikio?
Hajaja.
Mimi nachukia utajiri wa mashetani. Mimi nautaka utajiri wa Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye namba 1 alipokuja, vyote vilivyoibwa na shetani akavichukua kwanza, akavipatanisha na nafsi yake.
Yes. Amen.
Alafu akasema, sikiliza, Ukitaka kufanikiwa nifuate mimi.
Amen.
Why? Kwa sababu mimi ni njia, uzima na kweli.
Amen.
Ukitaka utajiri njoo kwangu.
Amen.
Ukitaka afya njoo kwangu.
Amen.
Ukitaka utawala njoo kwangu.
Amen.
Maana vyote vimeunganishwa kwenye nafsi, kwenye ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo. Makofi mazuri matatu, yeah, ya juu kwa Yesu.
Amen.
Soul healing.
Uponyaji wa nafsi.
Unaandika vizuri? Unaandika vizuri?
Amen.
Bado nimegusa eneo la kwanza ugunduzi. Eneo la pili nikasema nini?
Maamuzi.
Maamuzi, decision making.
Yes.
Eneo la tatu, choices.
Uchaguzi. Uchaguzi.
Nafsi yako ikishavamiwa na roho ya ugunduzi, utachagua kilicho sahihi. Shangilia Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Na ukishachagua manake ni yapi? Kama ulivyoniambia my daughter, baba nimeamua kumtumikia, nimependa kasema kangu mwisho wako. Baba nitamtumikia Mungu wako. Happy leo sio happy huyu naongea naye. Leo alizima masaa mangapi mwanangu? 2 hours. Anakuta ghafla gari inakuja hapa, inamwandaa kutaka kumpeleka hospitali, ndo anafufuka. Lakini nimempongeza kwa sababu ya kuhudhuria vipindi vyangu siku ngapi? Kuna mtu hapa unaweza Pastor F, kunaweza wakahudhuria watu kwenye vipindi hapa, lakini wasione mabadiliko. Unapoona mabadiliko ndio uponyaji. We kaza mwendo, songa mbele, kesho yako ni bora sana.
Amen. Amen.
Mimi natamani hiyo hali aliyopitia Happy. Wewe unapokuwa normal,
Unapokuwa kawaida.
huna mabadiliko makubwa. Roho Mtakatifu akupe mabadiliko. Roho Mtakatifu akupe mabadiliko.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu akupe mabadiliko.
Amen.
Mimi ningetamani leo mtu mmoja ajikuta amelala nje. Yaani umelala kwenye huko nje. Au mmoja huko chooni. Anaamka haki ana sidhani kama kuna watu watakosa mafundisho haya ya uponyaji. Kuliko unaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi inachukuliwaga. Nafsi inapelekwa kwenye biashara, nafsi inapelekwa kwenye mtoni, nafsi inapelekwa, nafsi zinaziniwa. Ndio maana nikasema unajikuta muda mwingi mama ameolewa lakini anajikuta anatembea na wanaume wengine katika ulimwengu wa roho. Baba ameoa, unajikuta unalala na wanawake wengine kwenye ndoto. Na unachukia kabisa kwa jina la Yesu. Unalaani kwa jina la Yesu. Sikiliza, hiyo nenda kwenye ugunduzi. Let me tell you, kuna toba au kuimaliza toba yako.
Acha nikwambie.
Mniangalie vizuri. Kama toba kuifanya vizuri, adui ana tabia ya kurudi. Yesu alisema pepo mmoja akitolewa, mnakumbuka? Atakwenda uwandani. Huko atakata arudi na kuangalia kuona mji wake kama umesafishwa. Atakapoona mji wake umesafishwa, maka umerutubishwa, naam atakwenda atawaita pepo wengine. Jumla yao watakuwa pepo wangapi? Watakuwa 7. Nao watakuja. Hali ya mtu huyu itakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile hali ya mwanzo. Ase, nataka mtu anielewe. Nani anielewa?
Amen.
Nani yuko tayari kuchomoka aende kwenye mbingu yake?
Amen.
Nani yuko tayari?
Amen.
Nenda kwenye mbingu yako.
Amen.
Nenda kwenye mbingu yako.
Amen.
Kila mmoja ana mbingu na utawala wa kwake. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Yesu anasema hivi, ili mimi nilipo na nyinyi
Uwepo.
na nyinyi.
Uwepo.
Fika mahali ukiweza kugundua thamani ya nafsi yako, thamani ya roho yako, thamani ya maisha yako ya mwili, watoto wako uwe na uhakika kuambia 100% pale mimi nitakapoondoka kwenye dunia na nyinyi muwepo, tukutane mbinguni kwa Baba. Si ndivyo?
Amen.
Wangapi wanasema amina nguvu?
Amen.
Yaani unaondoka dunia mtoto hajui baba ameenda mbinguni au ameenda, yaani hujui. Ukimuuliza bwana babako ameenda wapi? Mungu sikia, Mungu tu amrehemu, sijui baba ameenda mbinguni mimi, yani you are not sure at all.
Hauna uhakika kabisa.
Natamani kufika mahali kumwambia Alfa, mahali ambapo mimi nitakuwepo na wewe ufike katika jina la Yesu.
Amen.
Namjua Kristo, natamani macho yangu yamuone Yesu Kristo.
Amen.
Macho yangu yaone mashujaa.
Amen.
Macho yangu yaone walioshinda kwenye hii dunia. Vile vile watoto wangu, wajukuu zangu. Haleluya.
Amen.
Naiona kesho yangu kupitia nafsi. Naiona kesho yangu kupitia roho. Nataka uione kesho yako nyuma ya ugunduzi wa nafsi yako, nyuma ya ugunduzi wa roho yako.
Amen. Amen.
Siagi na asali atakula. Nimepigia mstari pale, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Unajua kuna watu wanapokea mishahara mikubwa sana, lakini mishahara haikutani kwa mwezi. Mnajua hilo? Yaani mshahara mkubwa anapokea Januari, anapokea tarehe 30 mpaka 30 nyingine, hapa katikati ameshapita kwenye mikopo mingi sana. Hivi mnajua hilo? Nitoe jibu nisitoe?
Toa baba.
Shida ipo, umekosa ugunduzi. Kwa sababu unapokuwa na ugunduzi, namba moja utajua thamani ya pesa au mshahara unaopata. Mshahara si wa kwako kwanza, ujue. Aliyekupa afya, aliyekupa heshima, kupokea mshahara ni Mungu aliye hai. Kwa namba moja, peana na Mungu.
Amen.
Tayari umeshatoa thamani hapo. Namba mbili, unahakikisha unatenga bajeti. Kuna bajeti nimfundisha nikasema unatenga nini? Asilimia ngapi?
50, 30, 20.
50. Ile 50 namba 1 unampelekea Jehova.
Amen.
Katika 50 utapata asilimia 10. Taito. Hallelujah. Are you there?
I see.
Maana yake, tafsiri yake, hiyo inaibaki unapeleka kwenye matumizi, unamkabidhi mke wako, kijana uliooa na mama ulioolewa. Hii unaiweka kwa ajili ya kuhakikisha kama wote wafanya kazi, mume akisheki wewe unafanya nini? Ndio maana ya usaidizi. Jipigie makofi kama unanielewa. Hamwezi gombana hapo, lakini mwanamume lazima utangulie, weka keshi pale, chakula kanunuliwe, maharage, nyama, kila kitu kanunuliwe, alafu nakuja asilimia 30. Narudia, asilimia 30 ni akiba. Lakini japo kwenye subject hiyo akiba ni asilimia 20 peke yake.
Yes.
Ambao hiyo akiba unahakikisha kama una 100,000, tafsiri yake kama una 100,000, 50,000 nzima unaipeleka kwenye nini? Kwenye matumizi yako. Huu ni ugunduzi jamani. 10,000 inatoka kwenye asilimia 30. Nikurahisishie kidogo. Inaenda fungu la
10.
Inabaki shilingi ngapi? Si 40,000 au inabaki 40,000. Maki 40,000 unachukua 30,000. Hii inakuwa pocket money au matumizi ya ziada siri ikitokea. Alafu 10,000 unaingiza kwenye akaunti. Mbona mshangilie Bwana Yesu?
Amen.
Piga huwa garagaza kila mwezi weka 10,000. Nimekupa mfano tu. Sasa wewe unapokea 700,000. Wewe unapokea 1,000,000. Maana yake na yenyewe itaongezeka, sio? Kama unaona basi benki wanakula hela yako, chimba shimo. Hakikisha panya wasiingie. Maki mmoja juzi nimeona alipofungua kibubu chake, panya wamekula na wamelala, na mmoja amebaki mle ameshiba hivi. Akaanza kulia. Weka shimo vizuri, sakafia safi, ingiza, afu weka na miba, weka na misumari. Yaani unajua tu kuingiza, lakini kutoa huwezi. Mwisho wa mwaka ndo unabomoa. Sasa ugunduzi ni muhimu. Tuliangalia ile Mwanzo 3 ngapi? 7. Soul healing. Na jambo kufanya taratibu sana kwa sababu kuna watu wanakwenda kuomba sana usiku wa leo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wale ambao tayari adui alishajionyesha, leo nitawekea mkono na kumwambia adui bye bye.
Amen.
Narudia, adui zako wawe bye bye.
Amen.
Hautawaona tena. Mimi amini tunachokuambia, hautawaona tena. Namwamini Mungu kwenye viwango vikubwa. Nitakapokuwekea mkono wewe, kwa kuwa tu umeniambia baba, nilikuwa mimi leo nimepambana 1 2 3. Hasa mimi nasema nao mpaka sasa wanasikia. Mimi nasema nao. Na jeshi la Mungu aliye hai wanajua, wanawafuatilia mpaka sasa. Kwa hiyo wewe utakuwa salama.
Amen.
Binti zangu mtakuwa salama. Vijana wangu mtakuwa salama.
Amen.
Wamama ndani ya kanisa mtakuwa salama. Watoto mtakuwa salama.
Amen.
Ninyi taifa la Mungu aliye hai.
Amen.
Can you put hand to Jesus?
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Unaweza kuwa tuliona jinsi Adamu na Hawa wakajishonea mavazi nyuma ya ugunduzi. Lakini Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, twende pale haraka haraka. Anasema Bwana Mungu akawafanyia pamoja na ugunduzi. Kuna eneo alitii pale. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na nani? Na mkeo mavazi Ya ngozi akawavika, manake akawafunika, akawaondolea aibu. Nafsi za watu nikasema huwa zinawekwa nje peupe, aibu inakuwa ni vazi lako. Unajikuta ni mtu wa kukosea tu, unajikuta ni mtu wa kusemwa tu, unajikuta ni mtu wa kunyoshewa vidole tu, unakuta ni mtu ambao wa kuto kuanzisha vitu na vikawepo, au unaanzisha vitu na vinapotea. Ni muhimu sana kugundua ukombozi wa nafsi yako unaanzia kwenye level ya familia yako.
Amen.
Andika level ya familia yako. Soul healing
Uponyaji wa nafsi
starting from your family level
inaanzia kuna kiwango cha familia.
and then second to your own individual.
Na kuna sasa jambo la pili ni kuna nafsi yako kwa kawaida, kuna level yako ya kawaida.
Kwa wewe mwenyewe binafsi unaangalia, maana utakuta familia ndio imevamiwa kwa viwango vikubwa, si ndivyo?
Amen.
Namba mbili, anza wewe kujiassess,
Anza kujichunguza.
jichunguze kama ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kitu kimoja, Biblia inasema Mwanzo sura ile ya 13, sura 15 mstari wa 13, sorry, 15 mstari wa 13 kama sijakosea. Tuangalia pale. Yes. Mwanzo sura 15 mstari wa 13. Mungu anamwambia Ibrahim, hakika uzao wako utakuwa utumwani. Tumepozi pale, sio?
Amen.
Tumesema ukombozi wa nafsi yako unapaswa kuanzia kwenye level ya familia. Namba mbili, kwenye wewe binafsi, maisha yako, your own life.
Maisha yako mwenyewe.
Kama familia ikifanikiwa kukombolewa, baba amekombolewa, mama amekombolewa, watoto watalazimika kukombolewa. Sasa angalia, Mungu anamwambia hakika uzao wako utakuwa utumwani. Maana yake ni hivi, nisipowapeleka hao utumwani, baraka za utajiri, baraka za heshima, baraka za ubora ambazo mimi nimeziwekeza kwako zitaishia kwako tu. Kwa ili watoto wako, ili wajukuu zako waishi kwenye neema ya baraka, number one, waanze kuteseka kwanza.
Amen.
Ndio maana nikasema soul healing, unapoingia kwenye maombi yao, unapoanza kuona mapambano ya ndoto, hali ni ngumu, maisha ni magumu, wewe usirudi nyuma. Ndio kaza, njoo kanisani.
Amen.
Kaza, endelea kufanya prayer.
Amen.
Kaza, endelea. Kuna watu walifunguliwa juzi hapa, leo hawaonekani. Kuna watu wamefunguliwa jana, leo hawaonekani. Yaani jana vichomi vilikuwa vinachomoka, leo hayupo, amelala. Hebu hasira kuzimu inakuja mara mbili zaidi. Soul deliverance or soul healing inaanzia nyumbani.
Ukombozi wa nafsi au uponyaji wa nafsi. Yes.
Namba mbili inaanza, namba mbili inakujia wewe mtu binafsi.
Amen.
Sasa Mungu anawaambia utaenda utumwani, lakini huku watakaa miaka 400 wapigike kweli kweli, na mimi sitawaacha wakiwa huru, ninawapeleka utumwani. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kuna wakati unapita kwenye utumwa, sio kwamba ni shetani amekupeleka. Kuna wakati Mungu amekusudia uende, na anaruhusu sasa watesi wako waanze kukutesa ili kesho yako iwe bora zaidi. Watu wamekimbia vita, lakini vita vya Mungu. Anasema huko watateswa, watakaa miaka 400. Alafu watafanyaje? Hata taifa lile watakalo watumikia, anasema nitawahukumu. Jamani, baadaye watatoka na mali Shangilia Bwana Yesu.
Mengi. Amen.
Uponyaji wa nafsi unaanza na ugunduzi. Wapi location? Kuanzia familia. Mbili ni wewe. Anasema kadri unavyozidi kuipambania roho yako, kuipambania nafsi yako, mwili wako unachangamka.
Amen.
Unaanza kuoneshwa ubora. Unaanza kuoneshwa watu walio sahihi. Unaanza kujua, kwa sababu sikiliza, mimi ni messenger wa Yesu jamani.
Mimi ni mjumbe.
Mimi sio messenger wa mizimu. Mimi sio messenger wa Freemason.
Mimi sio mjumbe.
Mimi sio messenger wa shetani.
Mimi sio mjumbe
Mimi ni messenger wa Yesu. Na kukaribisha sana utajiri uliomo ndani ya nafsi ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Utajiri wa Yesu una faida.
Amen.
Narudia, utajiri wa Yesu una faida.
Amen.
Mbingu zinanitikia zinasema amen.
Amen.
Utajiri wa Yesu una faida.
Amen.
Anasema njoeni kwangu enyi mliolemewa na nini?
Mizigo.
Ehe.
Nami nitawapumzisha.
Nira yangu mzigo Shangilia uwe na Yesu.
ni laini, mwepesi. Amen.
Lakini lazima ugundue, sio kusoma neno, ugundua. Nitoa mfano, mtu anapata milioni 1 mshahara, kuna mtu anapata 500,000 tu. Amen. Wala 500,000 na ng'ara kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe, huyu mtu amegundua naishi, anang'ara. Na mtu anakuja kuomba kukopa, bwana naomba nisaidie kama 50,000 hivi. Hey, wewe bwana, yaani bwana, acha utani bwana. Unamshangaa. Pastor Jackson sio? Hebu tuangalie pale, twende tusirudi pale, twende pale. Twende sasa kutoka hapo tumeshamaliza. Hawa wameambiwa watakwenda, watakuwa utumwani, watakaa miaka mingapi? 400. Pastor Dorcas. Kwenye uponyaji wa nafsi kuna kuteseka kwanza. Na kwa sababu tulishaokokaga kupitia watumishi mbalimbali ambao Mungu aliwaweka, ni vizuri sana tuwapigie watumishi wazuri.
Amen.
Tuwapige makofi. Lakini swala la nafsi, tukasema nafsi inamhitaji mtu. Nafsi sio watu wote inawahitaji. Nafsi nikasema inamhitaji mtu huyu Mmoja.
mmoja.
Mnakumbuka vizuri?
Yes.
Eh?
Yesu.
Mnakumbuka?
Ndio baba.
Nafsi inamhitaji mtu huyu Sio watu wote.
mmoja.
Huyu ni mtu wa nafsi yangu. Wakati tunaangalia namna nafsi inavyotaka kubatizwa, tukasema ili Yesu ahubiri Injili, ili Yesu akamilishe kusudi la Mungu baba yake, alipaswa kwenda kupokea nguvu kwa nani?
Kwa Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Aliponyenyekea, mbingu zikafunguka.
Yes.
Mungu akasema, tazama huyu ni mwanangu niliyopendezwa
mpendwa naye.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Sasa twende pale mwanangu, kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza kidogo tutakwenda pale, alafu tutakwenda mstari wa 9, 10 na 11. Hapa anasema hivi, kule unabii ulitokea Mwanzo ngapi tumesema? Mwanzo, twende pamoja wanafunzi. Mwanzo sura 15 mstari wa ngapi? Wa 13. Huu nabii ni Mungu. Hebu kama Mungu amesema nawe inakuwaje? Utateseka, lakini nataka baadaye nikutumie. Ndio maana nikasema hitajio namba moja kwenye uponyaji wa nafsi ni ugunduzi.
Yes.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Gundua mapito unayopita haya ni ya shetani. Do you know my lovely daughter? Unanielewa vizuri? Ni ya shetani, sio ya shetani. Unaweza kupandikizwa vitu vya vigumu mbele yako na mtu asikuelewe kabisa. Jamii sikuelewe kabisa. Mungu hataki urudi nyuma. Mlizeni Ayubu atakwambia. Ayubu alifika mahali mpaka nguo akazitupa kawa uchi. Akasema sikiliza, nilizaliwa katika uchi, hey! Mungu ananiambia wewe usinikasirikia mimi. Unajua kama huu pepo unausikia ni pumzi yangu. Akaanza kushuka, wewe naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba sikiliza. Mungu anapotaka kurejesha nafsi ya mtu wake, anapotaka kuimarisha nafsi ya mtu wake, kuna vitu vinaweza vikapotea.
Amen.
Kuna watu wanasema, hey, baba, sasa baba anafundisha mbona vitu vigumu sana, kwa hiyo hata nyumba yangu ichome moto. Sikiliza. Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kanuni. Akiona kuna kasoro yoyote ambaye yeye hapati utukufu, anaweza kaharibu nyumba nzima, anaweza kaharibu biashara yako, anaweza kaharibu kazi yako, anaweza kuharibu hata kama. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Ndio maana kuna wakati naongea na watumishi wa Mungu, huwa nawaambia tukimkosea Mungu tunayemtumikia, tukifanya fashion za ajabu ajabu, Mungu anaweza kupita hata kwenye ndoa. Ndoa zinaharibika. Wa. Kwanza anataka mpaka mnyoke. Hebu angalia hapa, sema haya ni majina ya wana wa Israeli wale waliotabiriwa. Ni miaka zaidi ya 1000 imepita, wanakuja wanaingia kwenye nini? Wanaingia kwenye laana, wanaingia kwenye mabaya ambayo haya mabaya hayo, taarifa mwenye taarifa hizo ni babu yao, ni babu wa babu yao Ibrahim. Anasema majina hayo ndio waliingia Misri, maka waliingia utumwani, waliingia kwenye dhiki, wakaingia kwenye tabu, wakaingia kwenye aibu, wakaingia kwenye kuchekwa, wakaingia kwenye maumivu ya tumbo. Biblia inasema kwamba Hawa ni majina aliingia. Hebu atajeni hawa, kila mtu pamoja na nani? Na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo.
Zake. Yakobo.
Let's go. Tukaenda haraka. Nani akataja? Ruben, Simeoni na Lawi na Yuda, twende pale. Na Isakari na Zabuloni na Benyamini. Twende haraka haraka, nisomee kwenye Bible yako vizuri kuliko hapa.
Na Dani
Wewe fungua Bible, fungua Bible, katibu wangu fungua Bible zenu. Mimi nasoma hapa, nyinyi mtakwenda speed hapa. Ili nataka tufanye kwenye soul healing. Anasema na Dan na Naftali na Gadi na Asheri.
Naftali na Gadi na Asheri na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo.
Twende. Umesikia? Na nafsi zile, ndio point yangu, zote bila kuacha, zilizotoka kwenye kiuno cha nani?
Yakobo.
Cha Yakobo. Kumbukeni, neno Yakobo ni muongo. Na Yesu alikuja kwa ajili ya hawa waongo.
Yes.
Yesu alikuja kwa ajili ya hawa walevi. Yesu alikuja kwa ajili ya hawa wadanganyifu, ili atufanye tuwe wakamilifu na mbingu sio upande wetu. Biblia yako inasema kaingia hapo. Nini kinaendelea? Tuone mstari wa 9 sasa mwanangu pale. 9 mpaka 11.
Akawaambia watu wake.
Akawaambia nani?
Watu wake. Angalieni. Watu wa wana wa Israeli ni wengi.
Sasa huyu ni Farao. Umeshaingia kwenye kambi yake. Huyu ni kuzimu. Haya ni mashetani. Hawa ni wachawi. Hayo ni majini kwenye familia, kwenye ukoo wenu, kwenye kijiji chenu, kwenye mji wenu. Wanasema tazama watu hawa wameingia sasa. Kimsingi walipotoka kule walikuwa wamekombolewa nafsi zao.
Amen.
Nafsi zao zilikuwa salama. Maana walikuwa kwenye wingu la Mungu aliye hai kupitia babu yao. Amen.
Amen.
Nafsi zao zimekuwa sahihi, lakini bado wanaingizwa kwenye tanuru la mateso. Angalieni huyu sasa, huyu nani? Huyu Farao anasema sikiliza, kuna watu wameingia hapa, kuna watu wamevamia hapa. Hawa watu si watu wa kuwachekea. Anawaambia nini? Anasemaje?
Watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu.
Wana nguvu Manake wana nguvu.
kuliko sisi.
Nikasema ukombozi wa nafsi, urejesho wa nafsi, mtu aliyorejeshewa roho yake, mtu aliyokombolewa nafsi yake, aliyotakaswa ulimwengu wa roho, aliyotakaswa nafsi yake, kwanza ameshiba. Hajashiba mwilini, ameshiba rohoni. Ana nguvu mwilini, anajiamini. Amen. Aogopi kifo. Unajua aogopi kifo? Maana anajua mimi nitaondoka katika haki, bali sitaonewa, sitauawa, sitakufa kifo cha aibu. Namuona, anamjua Kristo. Anasema sasa kwa kuwa wameingia wameshiba, anasemaje? Na tufanyeje? Mbona shika tumbo lako pia. Anasema haya, na tuwatendee kwa akili. Ndivyo mashetani wanavyokutendea kwa akili. Nikasema nafsi ya mtu inaweza kuibwa, nafsi ya mtu inaweza kunajisika, sio kwa njia nyingi. Mojawapo nikasema zawadi. Uliandika zawadi. Mbili, misaada. Misaada, mtu anakuleta hivi, ni kama anakusaidia lakini anataka kuchukue, anataka kuteke. Narudia, zawadi, misaada, kusaidiwa. Kusaidiwa ile Mungu asionekane kuwa ni Mungu kwako. Amen. Nafsi ya mtu nikasema inapotezwa, inanajisiwa, kunajisiwa. Nikasema njia kujamiana. Kujamiana. Unajua tulipokuwa tunasema usizini, lakini watumishi wadadavui. Swala sio kuzini, sio tendo la kuzini. Swala ni yale matokeo baada ya hiyo tendo. Sasa hii inakwenda kufifisha nini? Mungu hawezi kuintervene life yako. Kwa sababu unapoteza energy, nishati inaporwa. Namwona Roho Mtakatifu anapita uponyaji kwa watu hapa sasa. Naona Roho Mtakatifu anapita uponyaji kwa watu hapa. Nafsi zilizokombolewa, zilizo tayari, zenye shauku. Ninaona kabisa Holy Spirit anapita na anafanya operation.
Amen.
Wakati teacher hapa, nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema mimi hapa nipo, nahitaji kusaidiwa.
Amen.
Ninasema mafundisho haya huhitaji kuwekewa mkono, bali unapofungua milango ya nafsi, unapofungua milango ya ulimwengu wa roho, uponyaji unakumbushwa. Kuna eneo hapo ulikamatwa, nataka nirudi, nataka nitoke, iwe kwako kwa jina la Yesu.
Watu online naona hapa comment nyingi. Ni kwa sababu gani? Watu wanakombolewa majira haya. Anasema na tuwatendee kwa akili. Amesema kwa nini? Kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao na wasije wakashikamana, maka wakawa na umoja na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Akili.
Tunawataka tuwakamate. Unakamatwa eneo unadhani ni jema, lakini eneo la uharibifu. Unatendwa kwa akili, unadhani unapendwa, lakini unahitaji kuuawa. Kuna kisu kimeandaliwa, kuna panga limeandaliwa, kuna silaha imeandaliwa. Unaona mtu anakuchekelea, lakini sikiliza, unapogeuka anakuua, anakubusu mbele, anakuua nyuma. Lazima ujue ugunduzi ni sehemu ya maisha yako. Kunywa maji yako mwenyewe, andika. Tafuta fedha yako mwenyewe. Kula chakula chako mwenyewe. Ni vizuri kama utapata neema ya kusaidia watu wengine, basi wasaidie, lakini usiwe mtu wa kusaidiwa muda wote. Nisaidie kusema amina kama unapenda. Nisaidie kusema amina kama unapenda. Kwa hiyo nikasema, kama unakumbuka, nikasema uponyaji unaanzia kwenye familia, alafu unakuja kwa mtu binafsi. Sasa hao wana wa Israeli walishakwenda utumwani, wameshakaa Misri kwa muda mrefu. Nini kinaendelea? Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anaanza kushughulika tena kuwatoa sasa, maana wamekaa miaka 400, lakini kwa sababu walikosa ugunduzi wakaongezewa miaka 30 tena. Na hiyo miaka 30 sio miaka ya kawaida, maana ilikuwa ni miaka ya kuhani. Lazima kuhani azaliwe, lazima nabii azaliwe ndio aweze kutumika kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. I don't know kama naongea na mtu hapa. Jana nikasema Mungu anahitaji umpate mtu wako. Huyo mtu sio mtu wa kawaida. Huyo mtu atakuondoa kwenye kilio. Huyo mtu atakuondoa kwenye magonjwa. Huyo mtu akuondoe kwenye machozi. I don't know kama nasikia amina nguvu. Miaka 30 ilikuwa ni miaka ya kuzaliwa Moses. Makukumbuka baada ya miaka 40 sasa akaongezewa miaka kadhaa Moses, Musa hapa anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko wapi? Misri. Anasema nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8 mpaka 10 anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya nani? Ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, na hata mahali pa Mkanaani. Mshangilie Bwana Yesu. Nani anataka afike hapa? Hii sauti ndogo sana. Narudia, nani anataka afike hapa? Ukombozi wa nafsi sio tendo la siku moja. Ukombozi wa nafsi, urejesho wa nafsi, uponyaji wa nafsi hautokani kwa kutabiriwa, hautokani kwa kuombewa, unatokana kwa ugunduzi. Aliyenielewa angepiga makofi mpaka mikono yake ume. Unatokana kugundua. Kiwango unachokigundua ndicho kiwango unachokwenda kutawala. Unapoanza kugundua, binti yangu ameniambia, baba, kuanzia leo nitamtumikia Mungu. Sasa the way anavyozidi ku step forward ndivyo anavyozidi kuongezeka, ndivyo anavyozidi kuimarika, ndivyo anavyozidi kuaminiwa na Mungu aliye hai. Nyuma ya discovery, hebu angalia hapa. Mungu anasema nimesikia jamani. Anasema nitawapeleka katika nchi ya nini? Nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muyebusi na Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongea na mtu mmoja tu ananielewa, ananifuatilia kwenye mtandao, na ninyi ambao mmebahatika kuwa na mimi hapa. Mungu akupe wakati unapozidi kuongezeka ulimwengu wa ufahamu, Mungu akupe watu walio wema.
Amen.
Lakini Biblia yako inasema hivi, hawa wana wa Israeli Mungu anawapa kibali. Sasa sikiliza, mtawatawala wanaowatesa ninyi, hao Wayebusi, Hao Wahiti watakuwa chini yenu, kwa sababu tayari roho ya ugunduzi, haleluya, imekuwa ndani yenu. Mtu mmoja apokee kwa jina la Yesu. Na nenda ukawatawale waliokutesa. Sasa ni zamu yao. Niambie, nisikie sauti yako, sema ni zamu yao.
Zamu yao.
Walikutesa, sasa umegeuza wewe. Nani uko tayari kugeuza? Nani uko tayari kugeuza? Pokea kwa jina la Yesu. Ni majira yako ya kwenda kuwatesa. Hautawatesa kama wao walivyowatesa, walivyokutesa, bali wewe utawatesa kwa baraka za Mungu aliye hai. Maana Mungu anashusha baraka zake kwa watoto wake. Sawa sawa na Ufunuo 5:10 anasema naye akawafanya kuwa makuhani na nani? Na ufalme. Maana hao ndio wanaotawala katika juu au juu ya uso wa dunia. Unapofika level hii, huwezi kukopa muda mrefu kununua gari. Ananielewa sema mwanangu?
Amen.
Unapogundua ukaanza kupambana, ukaanza kuwa mpendwa katika Kristo, ukaona kazi inavyoendelea hapa, moyo wako ukaumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wewe unakuwa ni mlinzi wa maono ya makuhani, kuhani aliyo bora. Mungu anasema nitakupa baba, I will give you father.
Nitakupa baba.
Anasema naye na nitawapeni mababa, nitawapeni wachungaji wajuao kufundisha kwa hekima na nini?
Maarifa.
Yeremia 3 ngapi? 16 15. Ha? Yeremia 3:15. Nitawapeni hao makuhani. Haya ni majira ya urejesho. Nasema kusema amen.
Amen.
Dunia inakwenda kurejeshwa tena wanangu. Nasema dunia inakwenda kurejeshwa tena. Dunia inarejeshwa tena. Kila kilichoporwa kinarejeshwa tena. Kilichokuwa gerezani, gereza linafunguliwa.
Amen.
Kilichofukiwa kinafukuliwa tena.
Amen.
Sema narejesha tena.
Narejesha tena.
Soul healing.
Uponyaji wa nafsi.
Uponyaji wa nafsi.
Amen.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona pale Mungu anasema nimesikia kilio chao. Twende pale mwanangu Luka hiyo hiyo Kutoka sura 4. Mungu anasema nimesikia kilio chao. Nimeona aibu. Nimesikia maumivu yao. Hawa watu wanavyowatesa. Napoongea na mtu hapa, kuna mtu amepita kwenye nyakati ngumu sana. Kuna wakati uone faida. Kuna wakati unafanya kazi. Kuna watu wameacha kazi. Kuna watu hawajaona faida ya mishahara yao. Kuna watu wanavaa mavazi mazuri lakini ndani wanayo maumivu na mateso. Ni kwa sababu ya nafsi zao zimejeruhiwa, sio miili. Woo.
Amen.
My goodness. Exodus chapter number 4, nimesema 4. Mstari wa pili mpaka saba.
Kutoka sura 4.
Mstari wa pili mpaka 7.
Biblia inasema Bwana akamwambia
Sasa Bwana anamwambia nani?
Musa, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Endelea pale. Twende pale. Ni nini ulicho nacho?
Akasema ni fimbo.
Mwambie jirani yako unacho nini? Mwambie jirani yako unacho nini?
Unacho nini?
Wewe nijibu, sema nina roho na nafsi.
Nina roho, nina nafsi.
Ambayo sikiliza kwenye Mithali, I don't know kama Mithali 17:8 inasema kipawa ni kama kitu cha thamani. Kila mwenye nacho ugeukapo hufanikiwa. Kwa haijalishi umekaa miaka mingi hujajenga, haijalishi wewe umekaa miaka mingi binti haujaolewa au kijana hujaoa, at the moment unapoanza kugundua majibu yaliyo sahihi yanakuja kwako.
Wakati unapogundua. Amen.
Majibu yaliyo sahihi yanakuja kwako.
Amen.
Watu walio sahihi wanakuja kwako.
Amen.
Maisha mapya yanakuja kwako.
Amen.
At the moment unapo realize, at the moment unapogundua, at the moment, come on somebody say amen.
Wakati unapogundua. Wakati unapogundua. Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akamwambia ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Amen.
Akasema nini?
Ni fimbo.
What do you have?
Una nini?
Wewe unataka eti kuwa mfanya biashara. Wewe wazo la biashara unalo? Ni sawa sawa my daughter. Mtu akupe milioni 200 sasa from nowhere, hukuna plan zako.
Uko na mpango.
Utazipokea kweli? Kwa mtu aliyekombolewa nafsi yake, mimi nakushauri kataa. Unapewa kile unachostahili ambacho utakigenerate,
ambacho utakizalisha.
Ndio maana watu leo hii wamefanya kazi miaka 40 kazini, wanapata lump sum, mkupuo ule wap milioni 100. Mimi nakwambia hivi, mitembo ona miaka tayari miaka 60 kasoro, Mpaka mitembeo unabadilisha mitembeo. Yaani wewe miaka 60 unatembea zako hivi. Unadunda eti. Miaka 60, milioni 100. Mitaani hapa ni shida. Milioni 100 tu hapa tunywe maji. Milioni 100 tu. Kwa sababu gani? Nafsi haijakombolewa wanangu, haleluya. Nafsi kisha kombolewa inakupa, unapata uwezo wa kitu unachokihitaji. Unajishangaa unapata milioni 100 bado unaona ni ndogo.
Yes.
Malengo ulionayo ni makubwa, si malengo. Hapo tunasema upana na ukubwa wa nafsi yako.
Amen.
Nafsi yako imekuwa ni kubwa kuliko fedha ulizopewa. Wenzako wanasema tumepata milioni 100, huko wanalala mpaka dalini, wanacheza kwenye dari, wanakata nini tiketi, wanakwenda Ulaya si kwa milioni 100. Wewe unaona bado unasema baada ya miaka 5 ya uhai wangu naizalisha milioni 100 hii kwa milioni 500. Milioni 500 naizalisha. Hasa milioni 100 unapata ndio kwanza unakurupuka kununua kiwanja na unajenga nyumba. Yaani wewe akili zako zimekaa ovyo. Ngoja niwaonye na nyinyi ambao mko hapa chini yangu ambao mmeajiriwa.
Amen.
Yaani wewe unaweza kaitwa mtoto wa nyani au ngedere kwa sababu miaka yako mingi umekaa ujifahamu kwa muda huu mrefu. Kama umeshindwa kujenga nyumba kwa miaka 38 au miaka 36, huwezi kujenga nyumba kwa miaka miwili kwa milioni moja, milioni 100. Tufanye nini? Jibu unalo. Anza kujenga sasa hivi. Yohana aliwaambia wanajeshi, aliwaambia walimu, aliwaambia waajiri wote, ridhikeni na nini?
Mishahara yenu.
Tumieni akili, akili maana uwezo wa nafsi. Hicho ulicho nacho kijenerate kio kikubwa.
Kizalishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenda kumaliza. Na kwenda kumaliza muda huu. Nikasema kiwango chako cha ugunduzi ndicho kiwango cha nini? Cha ukombozi, cha ukubwa. Na ongea taratibu uandike. Mimi ningeandika kiwango changu cha ugunduzi ndicho kiwango changu cha uhuru, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala, uwezo kuwa na watu. Watu hawamfuati mtu mjinga, watu wanafuata mtu mwenye faida, mtu mwenye uzao. Yesu akasema zaeni matunda yapasayo toba. Alafu akasema baba yangu ni mkulima na mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yes.
Tawi lisilozaa linakatwa kisha linatupwa na linachoma moto. Usiwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema usiwe wewe in the name of Jesus.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kama unapenda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo tuangalie Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 20. Mathayo 9 ule mstari wa 20. Twende pale haraka kwa spidi, natamani sana. Mathayo ile 9 kama haipo basi 20 mpaka 21. Anasema tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka kwa damu miaka mingapi?
12.
Na kama unaweza kaandika Marko pia sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa ngapi? Na hapo ndo nakwenda kumaliza. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Nakwenda kumaliza. Asante sana kwa kuja leo kwenye ibada ya leo.
Amen.
Nakwenda kumaliza, unisikilize kwa umakini sana. Asante Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, huyu mama wakati, sikiliza, kipindi shetani anaweza kukuweka kwenye mateso akakuingiza kwenye muda.
Yes.
Chukua hiyo nafasi ya kuelewa. Narudia, shetani anakutesa nyuma ya muda. Biblia inasema na tukiukomboa nini?
Wakati.
Wakati. Lakini shetani huwa ana tendency akisha kukamata kwenye nafsi anakuingiza kwenye nini?
Ana kawaida muda.
Kwenye Muda.
Yes.
Katibu, nitafutie andiko linasema wakati ule ule, wakati ulipotimia ule ule. Ngoja kwanza. Nataka katibu nitafutie, sika kiongozi wangu. Wakati ule ule Herode akawatesa. Wakati ule ule. Hakuna kukonyezana hapa. Sasa twende hapa, nataka nielezee hapa. Nimesema namaliza kwa umakini. Maki maelfu yananifuatilia hapa. Sikiliza. Nikasema adui shetani, Jeni, anakuleta kwenye nini? Kwenye muda, anakuleta kwenye majira. Anakuleta kwenye muda, anakuleta kwenye nini? Kwenye majira. Sawa Edna? Upumbavu unaofanya leo utaulipa baada ya miaka 10 mbele.
Sasa ni lazima ugundue kwamba we ni binti wa aina gani, ni mama wa aina gani. Anasema mama alitokwa na damu, ikataja nini? Muda, kwa muda wa miaka 12 akachukuliwa, akabebwa nafsi yake, ikateswa, ikachukuliwa nafsi yake, ikachukuliwa roho yake, akaingizwa kwenye mateso ndani ya muda. Wachawi hawakutesi, wachawi hawakuondoi mpaka wapate majira, mpaka wapate muda. Ndio maana huwa wao inapofika saa 9 wanaingia kwenye majira za ibada yao, lakini wanamaliza saa 11 kasoro. Narudia, mnaelewa vizuri? Baba, ulijuaje? Ndio maana Yesu aliniokoa akanifanya kuwa kuhani, si mchungaji wa kawaida. Nipigeni makofi, mtanielewa vizuri.
Amen.
Kwa shetani anakutengenezea njia. Tumesema namba 1, ili uwezo kwenye nguvu zako, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nafsi, unapewa misaada, unapewa zawadi, unasifiwa, wewe ni mrembo sana, wewe una akili sana. Jua hii yote ni mitego. Gundua mitego. Anajua, unajua Mungu hataki sifa, mnajua eh? Yaani Mungu hataki umnyang'anye sifa zake, unajua hilo? Kwa hiyo unaweza kusifiwa ili kwamba Mungu akukatae. Maana ukiinuka wewe, Mungu hataonekana kwenye roho yako, Mungu haonekane kwenye nafsi yako. Turudi hapa, akaingizwa kwenye majira ya namba 12. Na alipowekwa pale, sikiliza, akapewa wasimamizi kama ilivyokuwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa ngapi? Wa 9 mpaka 11. Kila mateso unaipitia nafsi yanaambatana na walinzi. Nirudie. Kila mateso, haya mateso yamepewa jina la kupoteza. Haya mateso yamepewa jina la magonjwa, yani magonjwa. Haya mateso yamepewa jina la laana. Basi kuna msimamizi kwenye maombi yako leo. Sema napiga wasimamizi waliowekwa wakfu ili kutesa nafsi yangu, ili kutesa roho yangu.
Amen.
Anza kupiga wasimamizi. Naongea na mtu mmoja, anza kupiga wasimamizi.
Amen.
Maana wana wa Israeli walipoingia utumwani wakawekewa wasimamizi. Huyo mama alitoka na damu na yeye akawekewa nani? Wasimamizi. Twende pale. Mimi nimependa sana lile Marko, lakini hapa sijui sana. Marko ningeelewa vizuri sana pale. Lakini acha tu mwanangu, kama hujafika acha. Nataka tusome hapa. Wow. Asana mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 10 na ngapi? 12. Mstari wa 26 anasema hivi, na kuteswa mateso mengi. Jackson, sio mateso kidogo. Yaani unawekewa usimamizi alafu unachaguliwa aina ya mateso. Huyo mateso yake yawe gani? Mateso yake yao kuzurura. Yaani mzururaji, hakai kwa. Yao anatoka hapo kaja, wow, namtaka nani? Dorcas. Sasa hivi ametoka. Unampigia simu nyumbani, niko Nzuguni dadi, niko Nzuguni. Naenda mara moja hapa chap, narudi. Umesikia? Anafika pale Nzuguni, chap, anapata trip cha mwino. Ni mateso. Unawekwa kwenye cage, unawekwa kwenye eneo, alafu unapangiwa wasimamizi. Na wasimamizi, kazi ya wasimamizi, wanasimamia ratiba. Yaani wanahakikisha mwili wako unachoka, roho yako inachoka, nafsi yako inachoka. Wewe uone umetoka kazini, wewe unaweza kupewa ajira. Yaani shetani mjinga anaweza anajua hiki kifaa hiki hapa ni waziri mkuu, huyu hapa ni rais, dawa yake tunamuingiza kwenye ajira. Aha. Tunataka ajira, tunataka ajira. Unaingizwa kwenye ajira, unakuwa ni mhasibu kwa taaluma uliokuwa nayo, unakuwa mwanasheria kwa taaluma ulionayo. Umeelewa? Unakaa pale afu unawekewa walinzi. Utaingia kwenye siasa wewe, unabaki pale pale. Nyota zilizo bora, viongozi walio bora wamefichwa, wameajiriwa, wamekuwa. Hey. Mbona watu wananichukia? Nisikia watu wananichukia. Umekaa pale mpaka unazeeka. Kule mbinguni wanaona wafalme.
Waliozeeka, walioshindwa kujua kusudi la Mungu ndani yao.
Sure.
Na unajitokeza, wako wapi wale? Mimi wako wapi watakatifu wanangu? Wanajitokeza. Unafunguliwa faili, unakuta nchi ulipewa. Inahuzunisha, eh? Unakuta kampuni kubwa ya watu kama milioni 1 wako chini yako, lakini ulikubali kuajiriwa, ukabaki pale. Anasema akawekewa nini? Anasema na matabibu. Nimependa hiyo. Hawa wasimamizi ndio hao matabibu. Rafael, unasikia unanielewa vizuri? Matabibu wengi. Yaani kwa hebu fanya fanya fanya. Mimi ndo daktari anakuja. Oh. Uko sawa? Jitulize kidogo. Okay, sawa. Endelea kazi. Unataka anakuja. Endelea kazi. Akutoki, yani hawakubali utoke mahali pale. Oh, somebody say amen.
Amen.
Lakini sikiliza, siku moja akiwa mahali pale pale chini ya walinzi, matabibu wakimpelekea dawa, wakimfanyia operation, wakimpa nini, wakimfanyia counseling, wakimfanyia counseling and the guidance, wamekuwa pale.
Ushauri na saa.
Siku moja akasikia sauti inasema kuna urejesho.
Yes.
Nimependa hapo. Akasikia sauti kwa mbali sana. Hivi umewahi kujiuliza, Pastor Eva, yule mama alipata wapi? Alisikia habari za Yesu alipata wapi? Maana yake hakuna mtu aliweza kuja pale zaidi ya madaktari, zaidi ya matabibu ambao ndio walikuwa wakimlinda. Lakini Biblia yako inasema hivi, huyo mama wakati nasoma shule ya uponyaji hapa, huyo mama number 1 alisikia alarm kwenye nafsi yake. Mpigieni makofi.
Amen.
Kwenye roho yake. Ndio maana jicho la kwanza sio haya unayoona. Jicho lako la kwanza ni roho yako.
Amen.
Jicho lako la kwanza ni nafsi yako.
Amen.
Ndio maana tunapigana katika roho, tunashinda katika roho, tunafanikiwa katika roho, tunakwenda kumiliki mwilini.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Anasema akasikia. Kwa namba moja, my daughter, alisikia rohoni. Unasikia nini wewe? Unasikia nini kwenye maisha yako? Unasikia nini kwenye life yako? Unasikia nini? Kuna wakati unasikia uponyaji, kuna wakati unasikia kuwa ni mtu kama leader fulani, eti yani you feel something to be somebody else.
Unajisikia kitu fulani kuwa mtu fulani.
You are not a normal person.
Sio mtu wa kawaida.
Yani you hear such kind of voice, and that's not a normal voice.
Unasikia zaidi hiyo sauti aina hiyo. Na sio sauti ya kawaida.
It's all about a special divine one.
Ni sauti ya kiungu.
Unasikia kabisa kwamba umaalum, kwamba oh.
Yes.
Ndio maana ukawa unasikia unaamka, unaanza kupanga vyombo vyako vizuri, unaanza kuset tayari wewe you are a leader somewhere, lakini you have been hidden, you have been stolen, and that's why unashangaa kama mama kako busy kanapaka paka rangi nyumbani, akanapanga vyombo.
Wewe ni kiongozi. Lakini umefichwa. Umeibwa.
Wewe ni leader sehemu fulani, lakini ukaachwa kwenye level kupanga vyombo, ukaachwa kwenye level kukua.
Wewe ni kiongozi.
Come on.
Amen.
Umeolewa mwanamke, wewe unaitwa mama wa nyumbani tayari, yaani unapewa mchongo wa kuolewa kwa sababu wenzako wameomba na kufunga na hawajapata mume. Wewe ni mama, wow, kapata mume. Shetani akuleta kwenye kifungo cha ndoa, umebaki pale, uinuki ajira, unataka kujiajiri, kwamba tulia wewe, kaa kimya. Mke wangu sitaki atembea anafuatwa na mainzi. Yeah, anafuatwa na mainzi, sitaki. Kwa hiyo anataka mke wake anampelekea lipstick apake akae pale, ana uturi mwingi. Mashetani haya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna kijana na mwanamume yuko hapa tena, ukome. Yeah, na washindwe kabisa. Wewe unafanyika kuwa mwanga na msimamizi, kuwalinda watu. Wewe ni nani wewe? Unaoa si kumweka mtu ndani kama utumbo wako mwembamba, utumbo mdogo ndani. Huyo mama alisikia. Nimesema alisikia nini? Alisikia habari za Yesu anaokoa.
Amen.
Tumpigie makofi yule mama mzuri. Kumbe namba moja, Jeni alisikia. Alisikia jamani, wakati na walinzi, na walinzi hawa ni madaktari. Ay, jamani, jamani, we. Ah, mke wangu. Usijali mke wangu, usijali. Nitakupatia mtaji, sema mwenyewe. Tulia, baki hapa. Tulia.
Potea mtaji. Kiwango mstaka tembea tembea ovyo bwana. Kajinga kweli. Asi utaki kupa weka we mrembo wangu. Haiwezekani. Hakuna kutembea tembea ovyo. Basi na mwenyewe usikie ndio daddy, ndio daddy. Kumbe unawekwa kwenye sero. Hujui kama huyu mwanadamu ataondoka siku moja.
Yes.
Hujui siku moja atakuacha, utaenda kuzika. Hujui. Na shetani majanja, mashetani majanja. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lazima muuawe.
Lazima muuawe.
Sema ewe mlinzi wa kimashetani ulioletwa, uliowekwa wakfu kulinda roho yangu, kulinda nafsi yangu, Leo nakuamuru kwa jina la Yesu, Leo uawe, Leo toweka kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi wa kimashetani ulioletwa, uliowekwa wakfu kulinda roho, kulinda nafsi. Leo nakuamuru Kwa jina la Yesu. Leo uawe. Leo toweka. Kwa jina la Yesu.
Namba moja alisikia.
Alisikia.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Wakati natoa hizi silaha ni vizuri kusimama kwa miguu yako. Namba moja alisikia. Alisikia, aliposikia kwamba Yesu anaokoa, akajiandaa kuwaacha wale matabibu, wale madaktari. Unaposikia kwenye soul healing, kwenye uponyaji wa roho wa nafsi, unapoanza kusikia, mimi nakupa jibu wakati umesimama ili ujue. Unapoanza kusikia mimi ni mtu fulani, amka mara moja, anza kutamka uumbaji kwamba imekuwa mimi ni mama au ni baba wa watoto wengi, mimi ni mtume, mimi ni mwalimu bora, mimi ni nabii bora, mimi ni mtumishi bora. At the moment unaposikia, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuletea ugunduzi kwamba wapo ulipokaa kwenye kigoda muda mrefu, hawa madaktari wanakuja kukutibu wewe, hawana nia nzuri, hawa ni wasimamizi. Kuna marafiki wako naishi nao kule mitaani, na hao ndio mara nyingi wamefika mahali wamekusababishia usifikie ndoto zako. Wamefika mahali wamekupa michongo ambayo si yenyewe, lakini mchongo unaitwa mchongo mtego, ukanaswa, uko pale, umetulia pale, na unafika mahali unaanza kujiuliza, mimi hapa, haya maisha nisingeyataka, lakini kuna fulani, dada fulani alikuja akanishauri. Tangu alivyonishauri, nilipofuata nini mawazo yake, ndio maana nimezidi kuporomoka, nimebaki hapa nilipo. Inawezekana umeshauriwa, na uliposhauriwa ukaonekana katika macho ya binadamu unaonekana umefanikiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho hujafanikiwa. Ule ni mtego ambao adui shetani anajua kwamba wewe ni mtu fulani. Yule mwanamke alikaa pale, namba moja alisikia, namba mbili akaenda kwenye ulimwengu wake wa roho, akaenda kwenye ulimwengu wa nafsi, akawaza. Semeni akawaza. Umewahi kuwaza maisha yako yalivyo? Je, unapowaza unapata majibu? Na kama unapata majibu, mshangilie Bwana Yesu. Lakini kama upate majibu, ujue iko shida sehemu. Ninapoongea mambo haya kwenye ulimwengu huu sasa, kwenye uponyaji wa nafsi, vijana wengi wanateseka leo walimpokea Yesu. Mabinti wengi wanateseka leo. Kumpokea Yesu ni hatua ya kwanza, ni nzuri. Huhitaji tena kupotea, huhitaji tena kurudi tena mahali pale pabaya. Wewe unahitaji sasa mwalimu aliye hai, unahitaji walimu ambao wataka kufundisha, wataka kuelekeza. Siku moja Yesu akakuta watu wenye ukoma 10, akawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu. Anasema wakaenda. Walivyoenda kwa makuhani, kwa maana wachungaji wao, I don't know, mitume whatever. Walipoenda, kadri walivyozidi kwenda, uponyaji ukatokea. Walipokutana makuhani, complete uponyaji ukatokea. Unajua nini kilitokea? Anasema wale 9 wakakumbuka wake zao, wakakumbuka inawezekana waume zao, lakini yule mmoja, sema yule mmoja akagundua. Tumpigie makofi. Yule mtu mmoja, inawezekana ukawa ni wewe jioni ya leo, inawezekana ukawa ni wewe kwenye episode ya 5. Huyu mtu mmoja akagundua. Alipogundua akaenda kwa Yesu kwenda kumwambia asante. Akasema wewe umekuja, haleluya. Wale 9 wako wapi? Ghafla wakati huyu anakwenda kuripoti kwa Yesu, wale 9 ukoma kwa warudi. Ndivyo kanisa linavyoishi maisha ya substandard level, maisha ya ukawaida. Ondoa ukawaida katika jina la Yesu. Ondoa ukawaida kwa jina la Yesu. Mama aliwaza, alipowaza, kwenye kuwaza unawaza mambo mengi.
Unawaza wakati mwingine kuna watu hapa ambao wananifuatilia kwenye madhabahu hii ya saa ya urejesho, wanatamani sana kuja hapa, wanatamani wawe memba hapa, mnatamani muwe washirika wa hapa ili muweze kufundishwa, ili muweze kuimarika, lakini kuna maneno ya watu yamekudhoofisha. Yule mama alifikia level hiyo, wakati wa kuwaza unasikia maneno kwamba huyu Yesu hapana ni Freemason huyu. Huyu Yesu nakuaje? Unawaza tena, unasema okay, nikimfuata huyu Yesu, je, mme wangu atanielewaje? Mke wangu atanielewaje? Inawezekana baba, ndugu zangu atanielewaje? Maana watanitenga. Kwenye mawazo hamna direction. Kwenye mawazo unawaza vitu vingi na hamna majibu. Lakini Roho wa Mungu akupe kwenye kuwaza kwenye mawazo.
Amen.
Lakini namba moja, usikie kwanza ndani yako.
Amen.
Mungu akupe uwezo wa kusikia ndani.
Amen.
Nafsi yako isikie ndani sasa.
Amen.
Ninaamuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafsi ya mtu iweze kusikia.
Amen.
Ianze kusikia kwamba leo nakwenda kuachana mabaya.
Amen.
Leo nakwenda kuachana umaskini.
Amen.
Leo naachana na ulevi.
Amen.
Leo naachana na uzinzi.
Amen.
Leo naachana. Anza kusikia.
Amen.
Alafu mbili, waza. Namba tatu, alifikiri. Na ulimwengu mzuri sana, nimpigie makofi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naita roho ya kufikiri.
Naita roho ya kufikiri.
Kwenye kufikiri kaja hapo kichwani. Akasema sikiliza, anayeumwa ni mimi, anayeteseka ni mimi, anayepata aibu ni mimi. Sikiliza, nilizaliwa peke yangu, nitakufa, nitaondoka kwenye dunia, mwili utakufa nikiwa peke yangu. Sikiliza, Yesu Kristo namtaka, namhitaji ndani kabisa. Anasema alipofikiri akasimama kwenye kigoda, akaanza akasema, kwenye kufikiri kuna majibu. Narudia, unapofikiri vitu kuna majibu. Unapofikiri hapo ndio kwenye solution yako. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Sema roho ya kusikia, roho ya kuwaza, roho ya kufikiri.
Roho ya kusikia, roho ya kuwaza, roho ya kufikiri.
Namba tatu, kutenda. Mungu akupe kutenda, kutekeleza majukumu.
Amen.
Uwe na ulimwengu wa kutekeleza vitu. Uwaza jambo, ukishawaza fikiri, hatua ya mwisho tekeleza. Namba tano ilisha anasema nitakwenda nitagusa. Namba nne alichukua hatua. Namba tano alitenda. Namba moja alisikia. Namba mbili aliwaza. Namba tatu akafikiri. Namba nne akachukua hatua. Namba tano akatenda. Haleluya. Nyosha mikono juu tumwambie Mungu wetu. Nyosha mikono juu. Jesus. Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo ni siku ya tano ya maombi haya.
Leo ni siku ya tano ya maombi haya.
Wewe ulikusudia kuniokoa.
Wewe ulikusudia kuniokoa.
Wewe ulikusudia kunipa raha.
Wewe ulikusudia kunipa raha.
Kunipa maisha mengine mapya.
Kunipa maisha mengine mapya.
Ninajua ya kwamba nahitaji uponyaji.
Ninajua ya kwamba nahitaji uponyaji.
Yako maumivu na mateso kwenye maisha yangu.
Yako maumivu na mateso Kwenye maisha yangu.
Ninatangaza jioni ya leo, iwe ni kumbukumbu.
Ninatangaza jioni ya leo, Iwe ni kumbukumbu.
Wale wasimamizi waliozoea kunisimamia, waliowekwa wakfu ili wanitese, watese uzao wangu.
Wale wasimamizi waliozoea kunisimamia, waliowekwa ili wanitese, Watese uzao wangu.
Enyi wasimamizi, wasimamizi, wasimamizi wa kimapepo, enyi wanadamu, enyi watu, enyi hali ya hewa, kwa jina la Yesu, achia leo, niachiliwe,
Enyi wasimamizi, wasimamizi, wasimamizi wa kimapepo, enyi wanadamu, enyi watu, enyi hali ya hewa, kwa jina la Yesu, achia leo,
Niachiliwe.
achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yangu. Achia nafsi yangu. Achia roho yangu. Kwa jina la Yesu.
Naingia sasa kwenye ulimwengu wangu,
Naingia sasa
Ulimwengu wangu.
natoa matamshi, ninakataa wale wasimamizi, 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 wasimamizi wa kimapepo, wasimamizi, wachawi, toka, Go out, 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 kwa jina la Yesu.
Natoa matamshi. Ninakataa. Wale wasimamizi. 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 Wa kimapepo. Wasimamizi. Wachawi. Toka. Go Out. Out. Kwa jina la
Piga makofi, tabiri, kataa.
Natangaza leo katika jina la Yesu, kila msimamizi aliyeweka wakfu katika ulimwengu wa roho, aliyeweka wakfu katika ulimwengu wa nafsi, aliyeweka wakfu katika ulimwengu wa mwili, ili kudhoofisha ulimwengu wa nafsi yangu, ili kudhoofisha ulimwengu ili kudhoofisha ulimwengu wa mwili wangu.
Katika jina la Yesu, nguvu ya wasimamizi, nguvu ya wasimamizi, nguvu ya wasimamizi, katika jina la Yesu, nguvu ya wasimamizi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, wasimamizi, wasimamizi,
Natangaza leo sasa na Luka 10:19, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza leo, nasema na roho za kuzimu, nasema na roho za kichawi,
Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la
roho za mizimu,
Retekerababa.
Yesu, achia kwa jina la
roho za kwa jina la
Rekarabasakatapa.
Yesu,
Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Leo natangaza
achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, wasimamizi, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina, achia, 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 achia.
kwa jina la Yesu. Sema wasimamizi lazima wauawe. Sema wasimamizi, sema wasimamizi, sema wasimamizi, wasimamizi kwenye ndoto, wasimamizi kwenye ndoto, wasimamizi waliowekwa wakfu. Sogeni madhabahu, sogea haraka. Sema wasimamizi kwa jina la Yesu.
Wasimamizi, nisogelee madhabahu, sogea kwenye madhabahu, sogea kwenye madhabahu, chukua hatua mbele, mbele,
Sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe.
Achiliwe.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza kuachiliwa katika jina la Yesu. Nafsi iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu, nafsi iliyoshikiliwa, nafsi iachiwe, nafsi iachiwe, nyumba ya wasimamizi kwa jina la Yesu. Tunasema na wasimamizi, nasema na wasimamizi katika jina la Yesu, nasema na wasimamizi, wasimamizi umaskini, wasimamizi asara, wasimamizi kwa jina la Yesu, achia wasimamizi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, wasimamizi achia, wasimamizi wasimamizi, wasimamizi achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, wasimamizi achia katika jina la Yesu.
Acha uvivu, omba. Acha uvivu, sema. Sema wasimamizi magonjwa, wasimamizi maskini, wasimamizi kwa jina la Yesu. Sema niachie leo, sema achia leo, sema achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia hatima yangu, achia ubora wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya wasimamizi, wasimamizi wanawake, wasimamizi wanaume, achia kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Peka saka papa, lo shaka parabasa, le peka lo parabasa papa, le parabasa tete.
Nasema na wasimamizi katika jina la Yesu,
Achia,
katika jina la Yesu. Nasema na wasimamizi katika jina la Yesu, wasimamizi wanawake, wasimamizi wanaume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunasema na nafsi, kila nafsi, kila nafsi iliyofichwa kwenye mapango, nafsi iliyofichwa kwenye mapango, nafsi imefichwa kwenye makaburi, katika jina la Yesu nasema na wasimamizi, wasimamizi achia kwa jina la Yesu. Popote mlipowashikilia, nafsi ziachiliwe, nafsi ziachiliwe, nafsi ziachiliwe kwa damu ya Yesu, nafsi ziachiliwe katika jina la Yesu, nafsi ziachiliwe. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, tangaza kuachiliwa, tangaza kuachiliwa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, sema na malango, sema na necha, sema na wazee, sema na wasimamizi katika jina la Yesu. Natangaza achiliwe kwa jina la Yesu, achiliwe kwa jina la Yesu. Natangaza achiliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Natangaza achiliwe katika jina la Yesu. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Sogea kwenye madhabahu, sogea kwenye madhabahu. Yuko mtu ameshikwa mahali, kila anachofanya hakiendi, kila anachofanya hakiendi. Nahitaji kusema na mtu jioni ya leo, nahitaji kumtoa mtu mahali.
Amen.
Wako malaika, wako wazee, mbingu zimefunguka kwa ajili ya mtu. Wewe funika macho yako tu kwa uaminifu, endelea kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mwanamke yuko kwenye kibanda kule porini, unadhani ni nani alimpelekea habari za Yesu? Ni nani alikwenda kumsemesha kwamba Yesu yupo kule anapita, akiwa ananuka, akiwa ametengwa, akionekana najisi, hakuna aliyemsogelea? Lakini Biblia inazungumza ya kwamba alisikia. Sikia, alisikia kutokea wapi? Alisikia kutoka rohoni.
Amen.
Alitafakari kutoka rohoni.
Amen.
Aliwaza kutokea rohoni.
Amen.
Lakini kitendo cha mwisho akachukua hatua na kwenda kutenda mwilini. Alisikia habari za Yesu. Ndani unasikia nini? Alianza kuhili uponyaji, anausikia uponyaji, anasikia kwamba mimi ni mtu naweza nikatoka hapa nilipo. Hali kadhalika ni kuna mtu hapa Anasikia kwamba yeye ni mfanyabiashara, kuna kasauti kwa ndani kanapita. Anasikia mimi ni mfanyabiashara, anasikia mimi ni mzima, japokuwa kuna watu wanasema mimi ni mgonjwa. Anasikia mimi ni salunea, anasikia mimi ni mtu fulani, mimi ni carpenter, anasikia mimi ni mama bora, anasikia kutoka rohoni.
Amen. Amen.
Hakuna mtu amemshirikisha hizo habari, lakini ameshindwa kufikia kwenye hatima kwa sababu adui amemkamata, adui amemtenga, adui amemtengenezea kibanda, adui amemkamata, amemtia kwenye chupa, amemtia kwenye gereza ya udumavu wa mawazo, ya udumavu wa kifikra. Hawezi kuchukua hatua yoyote. Leo nahitaji kumtoa mtu hapo, nahitaji kumtoa mtu hapo.
Amen. Amen.
Unawaza vitu lakini hakuna kinachotimia, hakuna hata kimoja. Umekuwa ni mtu wa kupanga na kupanga na kupanga. Yaani wewe ni una PhD ya kupanga mambo, lakini utekelezaji ni zero. Hebu hitaji kutoka hapo.
Amen.
Nataka nivunje hicho kibanda juu.
Amen.
We funika macho yako tu, nikilipue we utoke. Nipasue hiyo picha, hiyo chupa, we utoke.
Amen.
Nivunje hicho chungu, we utoke.
Amen.
Nikichome moto hicho kichaka, we utimke.
Amen.
Sema Baba katika jina la Yesu.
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 Natangaza ulimwengu wangu hautashikiliwa.
Natangaza ulimwengu wangu hautashikiliwa.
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 Mahali nilipowekwa, mahali nilikofichwa, nimesimamiwa.
Mahali nilipowekwa, mahali nilipofichwa, Nimesimamiwa.
Wasimamizi wamekuwa hodari kunisimamia ili nisitoke.
Wasimamizi wamekuwa hodari kunisimamia ili nisitoke.
Yuko amiri jeshi mkuu, yuko amiri jeshi mkuu ambaye ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, aliyenifia msalabani, yuko tayari kupigana na wasimamizi, kupigana na wasimamizi walionisimamia kwa miaka mingi.
Amiri jeshi mkuu. Yuko amiri jeshi mkuu ambaye ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, aliyenifia msalabani, yuko tayari kupigana na wasimamizi, kupigana na wasimamizi walionisimamia kwa miaka mingi.
Nimekuwa hodari wa kupanga mambo, lakini hayatimii.
Nimekuwa hodari wa kupanga mambo, lakini hayatimii.
Leo natangaza, natangaza, natoka kwenye hiyo kambi, natoka leo kwenye hiyo gereza, natoka leo kwenye chupa walikoniweka, natoka leo kwenye chungu walikofunikia kwamba nisiinuke, natoka leo kwenye huo mti walionifunga nao wakasema hataenda, kwa jina la Yesu.
Leo natangaza, natangaza, natoka kwenye hiyo kambi, natoka leo kwenye hiyo gereza, natoka leo kwenye chupa walikoniweka, natoka leo kwenye chungu walikofunikia natoka leo kwenye huo mti walionifunga, wakasema hataenda, kwa jina la Yesu.
Leo natangaza kuvuka mpaka ule mpaka walioweka, leo nauvuka, leo nauvuka kwa jina la Yesu.
Leo natangaza kuvuka mpaka ule mpaka walioweka, leo nauvuka, leo nauvuka kwa jina la Yesu.
Navunja hiyo madhabahu iliyowekwa wasimamizi ili nisitoke.
Navunja hiyo madhabahu iliyowekwa wasimamizi ili nisitoke.
Hiyo madhabahu ninaivunja.
Hiyo madhabahu ninaivunja.
Fungua kinywa, vunja madhabahu.
Katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu na wasimamizi ambao katika jina la Yesu.
Simama hapo hapo usitembee, simama hapo hapo usitembee, vunja madhabahu, vunja hiyo madhabahu.
Kipepo, madhabahu za kishetani, madhabahu za kimiziki kwenye maisha yangu, kwenye maisha navunja kila baraka zote funga nafsi yangu, kila baba funga nafsi yeyote yeyote madhabahu
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, navunja kila madhabahu, kila ulimwengu, kila ulimwengu uliomshikilia katika jina la Yesu. Navunja madhabahu, navunja madhabahu katika jina la Yesu. Natangaza kuzimu, achia, achia kwa jina la Yesu, atoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza kuzimu, achia, haya, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, ndio, achia, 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 achia.
haribu hizo madhabahu za kiungu,
Huyu ni daktari, huyu ni daktari kwa jina la Yesu. Haya, nakutangazia wewe uliowekwa kumzuia, wasimamizi, wasimamizi, naamuru achiwe, naamuru achiwe, milango iliyofungwa kwa jina la Yesu, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke kwa jina la Yesu. Kila kilichoinuka, kila kilichoinuka kikawa ni sababu ya kuzuiwa kwa jina la Yesu. Haya, haya, namtoa ana, haya, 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 ana atoke, ana atoke, atoke, nasema atoke, atoke kwa jina la Yesu. Haya, achiwe, nasema achiwe, achiwe. Haya, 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 haya. Huna kikao kwenye huu mwili, nakutangazia hauna kikao, hauna kikao, hauna makao kwenye huu mwili kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, nakuamuru achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ana mahali anatakiwa kwenda kwa jina la Yesu, ana mission. Naamuru achiwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema na madhabahu, madhabahu ivunjike, madhabahu ivunjike, madhabahu, kila ulimwengu wa mateso, kila ulimwengu wa mateso. Haya, achiliwa, haya, achiliwa, haya, achiliwa, haya, toke, toka, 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 toka.
Toka, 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 ndio, atoke, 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 toka kwenye vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Madhabahu inayozuia, madhabahu inayozuia kwa jina la Yesu ikuachie, kwa jina la Yesu achiwa, kwa jina la Yesu achiwa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, atoke, atoke, ana mission, ana mission, ana mission, analo jukumu, analo jukumu. Haya, toka, haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, achiliwe, achiliwe, achia moto, moto, moto kuanzia kwenye utosi, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia. Haya, achia, atoke, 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 aachiliwe, aachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru achiwe kwa jina la Yesu, achiwe kwa jina la Yesu. Ninakufungua kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Nenda kwenye ndoto zako kwa jina la Yesu. Natangaza uende kwenye ndoto zako katika jina la Yesu. Ninakufungua toka katikati ya wasimamizi katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achia. Haya, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Amechagua kumtumikia Mungu, amechagua fungu lililo jema katika jina la Yesu. Navunja madhabahu zinazomzuia. Haya, haya, kwa jina la Yesu, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, madhabahu za asili, madhabahu zinazomfuatilia, matamshi ya wazee kwa jina la Yesu. Haya, nasema na matamshi ya wazee, matamshi ya wazee kwa jina la Yesu. Waliosema haendi, nasema naenda. Oh. Haya, achia, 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 achia. Hepi nakuita, nakuita, Hepi achiliwa kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru Hepi achiliwe, Hepi achiliwe. Haya, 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 haya. Wewe uliyejiketisha kwenye huu mwili, sasa unafanya nini? Kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naita fahamu za Hepi. Hepi, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka huko, toka kwenye milima, toka kwenye bahari, toka kwenye chungu, toka kwenye chungu, toka kwenye chupa kwa jina la Yesu. Namwita Hepi, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ninakufungua macho uone, nakufungua macho uone, macho yaone, macho yaone, macho yaone. Ona fursa, ona fursa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, madhabahu inayotenda kazi ndani yake, madhabahu inayomkatisha tamaa, madhabahu inayomrudisha nyuma, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ivunjwe, madhabahu iharibiwe, iharibiwe, madhabahu iharibiwe kwa jina la Yesu. Funguka macho uone, fungua macho uone, fungua macho uone katika jina la Yesu. Macho yaone, ona fursa, ona kibali, ona neema katika jina la Yesu. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja yota, navunja yota katika jina la Yesu. Madhabahu za familia, madhabahu za familia, madhabahu za familia zinazoongelea kushindwa, zinazoongelea failure, zinazoongelea kucheleweshwa, kwa jina la Yesu, madhabahu ivunjwe. Vunjika, vunjika hiyo madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu. Madhabahu ivunjwe, vunjika kwa jina la Yesu. Achia, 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 achiliwe kwa jina la Yesu, achiliwe, ndio, achiliwe, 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 achiliwe kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwenye huu mwili kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Naamuru achiwe, achiwe Edna, achiwe kwa jina la Yesu. Na kufungua macho uone, na kufungua macho uone, na kufungua macho, na kufungua macho. Funguka kwa jina la Yesu, funguka. Efata, funguka uone fursa, funguka uone hatima yako kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Sema Baba, katika jina la La Yesu.
Baba, katika jina Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, sitatumikishwa tena, Sitatumikishwa tena.
Sitatumikishwa tena. Sitatumikishwa tena.
Mimi ni yule niliyotoka kifungoni,
Mimi ni yule
Niliyotoka kifungoni, niliyotoka gerezani.
niliyotoka gerezani, Sitatumikishwa katika jina la Yesu.
Sitatumikishwa Katika jina la Yesu.
Enyi wasimamizi, naweka mipaka kati yangu na nyie, Hamtanifikia, Hamtanifikia.
Enyi wasimamizi, naweka mipaka kati yangu na nyie. Hamtanifikia. Hamtanifikia.
Ile mikakati yenu, ile mipango yenu haitatimia kwangu, Haitatimia kwangu katika jina la Yesu.
Ile mikakati yenu, ile mipango yenu, haitatimia kwangu. Haitatimia kwangu. Katika jina la Yesu.
Natangaza kuwekwa huru, kuwekwa huru, niwe huru katika jina la Yesu.
Natangaza kuwekwa huru, kuwekwa huru, niwe huru Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi, shangilie Yesu kwa makofi.
Jesus name. Amen.
Mungu akubariki kwa ajili ya siku ya leo day 5.
Amen.
Kesho tutakuwepo hapa mapema sana, tutapata muda mzuri wa kuomba. Weka mambo yako sawa ili uweze kuwahi kipindi cha maombi, kuweza kuthibitisha kile ambacho umejifunza ukakiweza kukiingiza kwa matendo. Mungu anahitaji mtu mmoja afungue kinywa, akiri yale ambayo anayaamini. Bwana Yesu asiwe. Kama unaamini wewe ni tajiri, wahi kesho uje uthibitishe, uziambie anga, uiambie mbingu, uiambie bahari, uiambie ardhi, mimi ni tajiri, mimi sio mfungwa tena, ninaendea viwango vingine. Haleluya. Mungu awabariki, niwatakie usiku mwema.